Guru Gucci. I wanna be with you. You know time for me.
Achia hii kabla kama wauma
I wanna live with you. I got the reason why I can't let go. And you never know, so you and them so for my
kia machupa achia, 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 achia mabigi mechi imekushinda buda, wachia magwiji huku ni mafore nkoro nachia machizi tunakula nyama kubwa nachia mafisi. Achia, achia mabigi mechi imekushinda buda, wachia magwiji huku ni mafore nkoro nachia machizi tunakula nyama kubwa nachia mafisi. Iznani ya kizazi manki achia watoto malini high maintenance achia masonko cheza saizi ya kwako enda upatiwe na Bosco hapo natoboka mfuko bakia na ngovo ambia mabombo kambia wanoko yule anajifanya juu inaingia ni mwongo mziki bila kiki drama nachia madogo na deliver moto kama bajia za Glovo. Achia, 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 achia mabigi mechi imekushinda buda, wachia magwiji huku ni mafore nkoro nachia machizi tunakula nyama kubwa nachia mafisi. Achia, achia mabigi mechi imekushinda buda, wachia magwiji huku ni mafore nkoro nachia machizi tunakula nyama kubwa nachia mafisi. Kabla stage pando lazima unachie ya macho kazi ya kukulea tumeachia mamako. Nataka kuomoka na umekalia matako, nataka kumonchoko na umekwamia kwa mlango. Dandiwa kwa junction, mangiwa kwa mansion, jiji na wadaku weka pazia kwa balcon. Gwanda ni oriji ama bandia za ndani, kuna msana jua juu zinavaliwa na mpango. Achia, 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 achia. Hii kabla ngoma niliwachia, na kama inawauma sikia kaluma inaweza saidia. Wendo wa kutuma kaujachangia, siku hizi ni machupa mavikombe niliwachia. Achia, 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 achia mabigi mechi imekushinda buda, wachia magwiji huku ni mafore nkoro nachia machizi tunakula nyama kubwa nachia mafisi. Achia, achia mabigi mechi imekushinda buda, wachia magwiji huku ni mafore nkoro nachia machizi tunakula nyama kubwa nachia mafisi. Iznani ya kizazi manki achia watoto malini high maintenance achia masonko cheza saizi ya kwako enda upatiwe na Bosco hapo natoboka mfuko bakia na ngovo. Ambia mabombo kambia wanoko yule anajifanya juu inaingia ni mwongo mziki bila kiki drama nachia madogo na deliver moto kama bajia za Glovo. Achia, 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 achia mabigi mechi imekushinda buda, wachia magwiji huku ni mafore nkoro nachia machizi tunakula nyama kubwa nachia mafisi. Achia, achia mabigi mechi imekushinda buda, wachia magwiji huku ni mafore nkoro nachia machizi tunakula nyama kubwa nachia mafisi.
Kajaomba nirudia, kazirejesha salamu, zamani kakumbukia, ameumisi utamu, kaja karamba garasa, kaishiwa masikini. Mpeni taarifa za Beti Mkwasa, misimkumbukizini. Mwambieni, mwambieni mali yake shaliwa, aha, apunguze kampeni, mwambieni, mwambieni mali yake shaliwa, aha, apunguze kampeni, kabaki hatari kambulia patupu yuko chali chali. Alidhani ameniadhiri, alidhani amenikomoa, Mungu akanipa msitiri, alonipoza nikapoa, penzi kalijaza dindindi, kanimwagia mwemwere mwemwere, polea kwako Kindiki.
Ya ngedere ngedere, usiku wa saa 6 nije muita kujikomentisha kujivumisha vipicha. Mwambieni, mwambieni, aha, apunguze kampeni.
Too many distractions, too many problems. I feel to run away, but I will go stop them. Too many bad man and not enough friends. Lord save me, don't wanna lose my conscience. I just wanna dance under the sunset. Make nobody stop my enjoyment. Oh. No, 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 no. That's why I sip my alcohol. I don't wanna reason bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make nobody stress me, not disturb me, cha cha cha. I sip my alcohol. I don't wanna reason bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make nobody stress me, not disturb me, cha cha cha.
One, two, one, two.
Aha. Leo ndio leo. Hiyo mic haitaki tuongee. Asanteni sana, asanteni sana kwa kuja, wazazi, wageni. Hali kadhalika. Mkiangalia vizuri hapa mbele kuna wale wa Aha, karibuni sana. Mnameremeta.
Ai, shine.
Leo ndio ile siku.
Manze.
Kuanzia kushoto, kulia,
Ya manze.
Na kucheka juu kulia kinyume ni kucheka. So kuna wale wamekaa upande wa kucheka, sisi hapa, nyinyi mko wa kushoto na wengine wa ku. Haya. Shukrani. We are ready if you are ready. Hadi walking style imechange leo. Wacha kuweka nini kwa picha bana. Smile kidogo. Sema hata waru, ngwashe, Yote.
Washe hivi na ndoma.
Wacha kusema takataka we. Mbona unajishuku? Asanteni sana. Hiyo ilikuwa inaitwa photo session. Photo session.
Ai, hapana.
Inaitwa aje?
Uongo.
Aha. Haya, thank you very much once again. We are now starting our event and as usual, DJ ameniambia hana wimbo wa taifa. Kwa hivyo tutasimama kwa maombi, tutaongozwa kwa maombi na dada mmoja nadhani amejiangalia hapo akaona ameandikwa kwamba atatuongoza kwa maombi. Kabla hiyo tungeomba mmoja wetu, naona watu wako hapa. Kwani huyu jamaa wetu wa piano ameenda wapi?
Hata sijui kwenye ameenda.
Atupee hata kama ni ka worship ili sasa watu wa jamaa si ucheze kiwewe. Ndio sasa mama wetu atatufungulia na maombi. Anajulikana kama Pastor Linet. Umejua huko kwetu hatusemi Otieno, nasema Otaieno. Hiyo ni kizungu sasa. So karibuni sana ndugu na dada. Naona wananongonezana, wanasema tuimbe gani? Hiyo hiyo yenye umesema. Njooni alafu mtukaribishie Mama Linet na praise moja ile mzuri, ile moto, naye tutafurahia na mtabarikiwa. Karibu sana.
Njoo tu, njoo, njoo, njoo. Hiyo yenye unataka kuimba ndio hiyo tunataka. Shukran.
Thank you. Thank you, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni siku njema Bwana amefanya. Sababu hatuko hapa ni kwa sababu yetu, bali tuko hapa ni kwa sababu ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kabla tujaomba, tungeinuka tu kwa heshima za Mungu, tuweze tukaabudu wimbo moja, kisha tuombe, tukabidhi mkutano katika mkono wa Mungu. Mungu atuongoze. Asante, tutaimba wimbo ambao tunajua sisi wote. Kwa hivyo kwa heshima tu ya Mungu utaweza kuimba na tukamtukuze Mungu mahali popote ulipo. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Nasema ni wewe, msaada wetu Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu wewe, oh, ni wewe. Baba ni wewe, tunakualika, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu wewe, oh, ni wewe. Baba ni wewe, shujaa leo ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu wewe, oh. Nasema ni wewe, kimbilio letu Baba ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu wewe, oh, ni wewe, Yesu ni wewe, tunakuomba Baba ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu wewe, oh, wewe, nasema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Wewe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Mchana wa leo Jehova ni wewe, tunakualika katika mkutano huu. Tunapoenda kuanza Baba, iwe ni kwa sababu ya uwepo wako na nguvu zako. Adonai, tunakupa sifa zote, heshima na utukufu, sababu unastahili. Yote ambayo yatafanyika katika maukumbi huu Baba, tukabidhi yote mkononi mwako. Tunaomba uwepo wako ukashuke, Mungu mkuu. Tamati itakapofika, utukufu utakurudia kwa sababu ya makuu ambayo utafanya. Ebeneza, wanaokuja bado wako njiani, tukabidhi mkononi mwako. Wacha uongozi wako ukawe nao Baba, wakafike salama, ni kwa sababu utukufu wako. Neema zako ziishizo milele Baba ziwe nasi. Yote yatakayofanyika Bwana, wacha ukawe kiongozi. Roho wako Mtakatifu akashuke, akazidi kutuongoza na kutenda mema nasi. Utukufu utakurudia Baba utakapofanya vyema. Ni katika jina mwana Yesu Kristo tunaomba na takuamini. Kila mtu aseme amen. Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. Mchungaji, tunashukuru sana kwa maombi. Once again, karibuni. Tunajua ama kwa wale wajui, ni graduation Talent Shapers Institute. So hatuwezi endelea kama hatujaona hao ni akina nani wale wanataka kufanya hii sherehe hapa. Unajua tukiendelea na zetu ni kama sisi ndio tuna graduate. Naye sisi tulishatoka hapo ama ndio tunaelekea hapo. Kwa hivyo tuko na graduates wanane ambao kwamba leo tutawaweka hapa wakiongozwa na mwalimu wao, watawaelezea ni nini haswa wanafanya huku. DJ wakijitayarisha, kama uko na ile muziki mzuri kwanza, ile inatupeleka karibu na hao, ile we mwenyewe unaona ni mzuri, utupatie, tuwape signal, alafu nikiwataja watamomonyo, oh, sorry,
Wanakuja in style.
Wata nini? Kwa hivyo DJ, kazi kwako.
Sabi girl no dey too like talk. Animals dey in human form. Body man nobody like work, but you must hustle if you want job. You no finish dem wan fight us. If dem dey run dem no fit catch up. I know they form say I too righteous. No con dey form say you too like us. You no get the time for the hate and the bad energy.
DJ unaiweka sauti ya chini, sauti ya chini.
Got my mind on You dance like
Ndio waweze kuingia.
green like broccoli.
Wakiingia wale wenzetu wale walikuwa pale nje wakuwe tayari, juu watakuja kututumbuiza hapa. Kiongozi wao tafadhali washughulikie, au wakishaketi tu hivi unawaleta hapa. Kwa hivyo tunaanza na mmoja, nambari ya kwanza, ule ataingia hapa kwanza anajulikana kama Stacy Brown Pinto.
Ai, wapi kelele wewe?
Huyo ndio Stacy. Stacy, ngoja. Umefika haraka sana Stacy. Hebu anzia hapa. DJ, kwani hiyo ngoma? Twende, twende.
Nobody like work, but you must hustle if you want job.
Makofi kwa huyu jameni.
Run them no fit catch up. I know they form say I too righteous.
Huyo ndio Stacy akienda kuchukua nafasi yake, anafuatwa unyo kwa unyo na Lynn. Lynn Muthoni. Jiri ndio huyo.
Ai, Ai, anang'ara.
Mtoto mrembo. Wacha kuwa na haraka, ni kama unaoga nje.
Nobody like work, but you want job.
Huyo ndio Lynn Muthoni.
Finish them won't fight us. If them they run them no fit catch up.
Aya. Wacha tuone huyu mwingine.
Form say you too
Yaani ni mrembo na hata sijamuona bado.
Ai, uongo.
Faith Mwema.
Make you dance like broccoli. Steady green like broccoli.
Si nilisema?
Steady on my grind, oh yeah, what they want telling me could deny my fantasy. You want
Hey, nanang'aa.
Wewe tunakuchunguza. Mbona kiatu yako inafanana ya ofisa?
Ai.
Afisa huyu tutaangalia vizuri. Abigail Wanjiku Kuria.
Ai. Ai.
We.
Ai.
Umefika haraka sana. Hope Khadija Juma.
Sabi girl no dey too like talk. Animals dey in human form.
Ai. Ai.
Nobody like but you must hustle.
Ai. Anatembea pole pole tu.
You no finish dem won't fight us. If them dey run them no fit catch up. I know they form say
Aya, Ochami Rapenda Sela.
You no get the time for the hate and the bad energy. Got my mind on my money. Make you dance like broccoli. Steady green like broccoli. Steady on my grind, oh yeah. What
Hivi ndio watu watakuwa wanaingia mbinguni. Ukiwa wa mwisho, Award Tanisha.
Hey.
Kuja. Haya. Kanairo. Mwenye hapa sasa, Kanairo. Priscilla, huyo ni wa Nairobi. Kanairo mwenyewe. Anataka kukuja? Wacha tumuende. Haya, Priscilla Kanairo. Ndio huyo. Ndio huyo.
Hey, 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 hey.
Ai. We. Ndio hawa. Uangalie. Wazazi walikuja? Oh, sorry. Wamesema si wazazi. Sio boyfriends, sorry. Husbands. Oh.
Hey.
Walikuja?
Hey.
Wako hapa?
Hey, ushasemanga tu ni husband.
Wako?
Ai.
Umesema si husband?
Ai, ni husband kweli?
Okay, sawa. Sponsors.
Ah, hapo umeharibu.
Usiseme ha,
Aiona umeharibu.
Haya. Karibuni sana. Hawa ndio hao. Kama kuna ule amebaki pale atakuja special. Naye tumwekee yake, si ndio? Anaitwa Ja.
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 DJ, uko na ngoma ya mwalimu?
Ati ja.
Aje, anaitwa Ja.
Ati ja.
Ati ja.
Ati ja.
Uko na ngoma ya mwalimu. Mwalimu hata wewe. Hapana. No, no. Eh? Haya, anangoja hiyo yake. Amesema mwekee ile ya nini? Mwenyewe anajua. Haya. Ndugu yangu, kama mko ready pale, tafadhali wale walikuwa watutumbuize. Mko ready? We are ready. If you are ready, mkae tayari hapo na waita in a minute time. Haya, muziki ya mwalimu tafadhali. Ndio watu waone mwalimu yuko wapi. Mwalimu, unasikia kapela?
Ati nani cha? Eti ni mwalimu.
Mwalimu. Mbona sioni kiti ya mwalimu hapa? Mwalimu, nakutaka hiyo upande. Haya, haya. Mwalimu amesema wacha keti huku. Kuna kiti inakuja yake, ile ya kuzunguka, ile ya sina tabu. Haya, DJ. Ati mwalimu anasema akikaa hapa inaonekana hata yeye ni mwanafunzi. Si mwalimu ana maringo. Mwalimu, ati ukikaa hapa wewe ni hawa. Na kama anakaa hapa amerequest aletewe kiti ya kufanya nini? Ya kuzunguka, kiti ya sina tabu. Haya. Kwa hivyo wakati tunataka kutumbuizwa na vijana, watoto wetu wa hapa hapa, wanataka kuningua.
Kunengua.
Kuningua.
Ai.
Sio kuungua.
Kunengua.
Haya, kuningua viuno. Karibu sana ndugu yangu. We are ready if you are ready. Ndio hao. Ni wa hapa hapa tu. Hizi pia ni baadhi ya vitu tunafunza hapa. Haya.
Saseni, mko poa? Mnaweza simama kidogo tu. Kidogo, dakika moja. Ni game, nataka kuonesha game moja before to dance. Tuna dance karibu si wote. Haya. Shikana wawili wawili tu. Shika partner wako. Wawili. Mmechukua na wawili na partner. Haya, mmoja wenyu mko sawa? Ni game tu, ni ya kujibamba. Mmoja wenyu aweke hivi mkono. Hivi, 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 hivi. Mmoja. Huyo mwingine aekelee chini yake hivi. Hivi, mmeniona? Haya, nikihesabu 1, 2, 3, mmoja anafunga, anatry kushika huyo partner wake. Sawa. Na huyo mwingine anatry asishikwe. Si ndio? Haya. 1, Two. Two and a half. Bado hatujamaliza. Two and a half. Two and a quarter. Three. Tena ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Turudie tena. Haya. Moja. Mbili. Ai! We, wacha kuibia. Tena mbili. Mbili. Tatu. Sawa. Haya, nataka nyinyi kujeni hapa, tuna dance na nyinyi kamini. Leo ni siku yenu ama? Kujeni hapa. Dakika tu moja tu alafu wao waoneshe. DJ unaweza fanya ile kitu. Mnafuata kenye nafanya, si ndio? Si ngumu, ni rahisi. Ni tatu mbili. DJ. Haya. Twende. Alafu tunafanya hivi, twende hivi. Twende. Ai. Twende. Twende. Alafu fanya hivi. Twende hapa. Ai. Twende. Ai. Nice one. Twende, kanyaga mbele. Twende. Twende. Ai. Twende hapa. Twende. Ai. Nice one. Twende. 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 Alafu tunaingia. Amiondoka. Alafu kanyaga mbele. Twende. Alafu weka salsa. Twende. Rudia hapa. Twende. Nice. One side. Yeah. Makofi yao, makofi yao tafadhali. Ya mwisho nilikuwa nataka tuoneshe tumekuja tukiwa wengi. Kamili. Wanaonesha wanafanyanga, sawa. Wapatie. Twende. One, two. Wapi kelele? Ai.
Twende. Kama una ala. Wapi makofi yao tafadhali? Wapi makofi yao? Twende. Rahisi. Makofi yao.
Money at the count, sensors, hot girls, mentors. I dey fuck well well, sensor. She go wonder when she see the cash. If I hush puppy, she go feel the catch. If I hide the money, she go see the cash. Bend down well when you see the cash. Cash, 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 cash. Bend down well when you see the cash.
More music on trendybeats.com.
Baby, follow my command like zombie. Go down on me, oh, with your coca body. Follow my command like zombie. Go down on me, oh, with your coca body. 'Cause this your milky for front enough for me. Hold on for me, I no go do me corny. And if you're milky na fighty, I saw me tolo. Gelato honey, oh baby, small your di, di, di. Baby, gonna, gonna. Waka waka when you enter Malija. Baby, gonna, gonna. Will you give me sugar? Wahala, hala. Macho Mona Lisa, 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 Macho Mona Lisa.
Mona Lisa, I go sweep you off your feet. What up, what? She said, make some time for me. Time for me, see for this life, me and you tap like hush for me. We walking next step. Please show them your face. Baby, hope you know you like to my day. Girl, you know you're all that I need. Give me your love, you can't run away. I can't deny.
One time. Hey, ala, twende. Inaitwa mapiano. Rahisi, rahisi, rahisi.
I get butterflies when I see ya. Oh, yeah, yeah, yeah. If I'm in love, it's for a reason. Oh, yeah, yeah, yeah.
Gonna, gonna. Waka waka when you enter Malita. Baby, gonna, gonna. Will you give me sugar?
You want me as bad as I want you, don't lie. I get plenty of very good vibes. Anybody who don't like us to move on side. Oh, no, you really do me. It is to be like movie. I like the way you feel me. Let me just say you gon' do me. Oh, now the way you do me. It is to be like movie. I like the way you feel me. Let me just say you gon' do me. Wow, wow, wow.
Haya, haya. Thanks. Asanteni. So, wacha tuambie jina zetu ndio mtupate, si ndio?
Eh.
Tunaitwa Swam Legends Family, as you see. Tuko wengi. Tuko wengi sana na tumebambika kuwa hapa kudance na nyinyi. Naona mmebambika, si ndio? Nawapenda tu sana.
Hello, hello guys. Anaitwa Hype Man Jemo. Unaweza nipata J on the Moves, social handle. I'm from PhD. Hao ndio wadogo wetu. Swam, PhD alafu Swam. Si ndio? Wapi makofi yao, si ndio? Aya, sawa sawa.
Haya. Wapigiwe makofi tena. We, hiyo mimi hushangaa na hii mtaa. Sijui ni mimi peke yangu. Juu kila kitu unique inatokanga hii mtaa.
Yes.
Kama ni hii dance naona hapa. Kama kuna lugha ingine sasa hii iko. Hii imetoka huko. Hii Kayombo nini?
Gani hiyo?
Hii Kayombo?
Kayombo Tole.
Imetoka tu huku. Afisa, hii mtaa yako. Ha? Haya, so asanteni sana. Wakati huu sasa ni ile saa ya kujua hawa wakurugenzi wameketi hapa wanafanyanga nini huku, shughuli yao ni nini, kabla tuwafanyie hiyo graduation hiyo wenye wamesema, sababu tukifanya saa hii wataondoka, hawatasikia sisi tukiongea. So wacha watuonyeshe, watuambie ni nini hapa wanafanya, ndio tuendelee na shughuli yetu. Before that, nitakaribisha mwalimu wao atupe history kidogo tu, halafu akimaliza tunaanza kuita hawa mmoja baada ya mwingine wakae ready. Na I hope waliongea na DJ pia, akikuja hapa usikuje kama mtu wa maembe. Kuna ile yako itakutoa hapo, utakuja nayo. Naye mwingine pia atatusomea speech yake. Naona ako kwenye kitabu hichi, anajulikana kama Pinto. Amesema ametengeneza speech refu kama ya rais, lakini tunaomba sana uikate kidogo sababu afisa anataka kwenda mahali. Haya, karibu sana mwalimu.
It gives me a lot of pleasure to recognize our OCS, Madam Grace Otieno. It is a privilege. You being amongst us, it is a privilege. And for that, we say thank you. Our coordinator, a very humble man and a truthful man more than our deputy president, Bwana Gachagua. We also thank you for getting time to join us in this occasion. Bwana Muriithi, asante sana. Madam Veronica, my friend, the harmless lady around. Asante sana kwa kukuja. Of course, the Dream Girl family, led by Madam Kate. Thank you so much for Getting time to join us. My pastor, Pastor Lynette, can you just wave so that, yeah. I don't want to talk the other story ile inafanyika huko Shakahola. But my pastor, I want to welcome you with a lot of pride. We feel so honored when you honor our invite. And our parents, those ones who've released their daughters for all that time to come and train with us, you are one in a million. And we say thank you, thank you, and may God bless you. My name is Jackton Otieno, but before I speak, we just have a very short presentation on our PowerPoint. From there, then I can say something. I don't know whether you are ready. I'm advised. Abigail, just stand up and wave. She's called Abigail Wanjiru Kuira. She has some we kill the lights. Okay. Switch the lights from there. Up, Irene, where you are, so that, yeah. We want to see what she's been doing so that
Much for tuning in to Kudoyi TV. My name is Abigail Wanjiku and this is News at 4. Njiru Ward MCA Honorable Carrington Heho has promised to fight illicit brew in his ward. His statement comes out as it emerged that majority of youth were irresponsible. As a result of the vice, our reporter Sela Rapenda will put this issue into perspective.
Maneno ya pombe, hii pombe inauziwa kwa nyumba za watu. Si ni kweli? Kwa sababu hiyo fagilia nimeenda, ni mahali watu wanaokota rent, Madam Chief. Ama si kweli? So hata mkifinya administration wamalize maneno ya pombe, tunafaa tukae chini na wale watu wanakombolesha hawa watu hayo manyumba ili wanaweka den za chang'aa hapo. Utasikiaje unalipwa 3,000 lakini ile maisha na mioyo inapotelea hapo ni mingi kuliko hiyo 3,000. Hata wewe mwenyewe you stand to be cursed. Wewe mwenyewe unagawa laana kwa maisha yako. Fungisha hizo nyumba, sema nyumba yangu, kazi ya utapeli sitaki, kazi ya ukahaba hatutaki kwa nyumba yangu, na ya mwisho pia kazi hii ya pombe chafu na haramu hatutaki. Najua tuta reach out na Madam Chief pia kwa hao watu ambao wanakombolesha, kwa sababu wao ndio wametuedi hiyo vitu ikakua. Kwa sababu leo hii wakifukuzwa watauzia hiyo kitu hapa nje, si watatafuta mahali kwingine wajifiche, na hiyo sasa ndio kuwafukuza. Unajua kufukuza ya kuambii toka. Wewe unakuja Njiru unatafuta mahali unaweza weka deni ya chang'aa, unakosa mtu atakukombolesha nyumba. Unajipanga unaenda area nyingine. Si ni kweli?
Welcome to Kudoyi TV. My name is Hope Juma. Kasarani Member of Parliament.
Welcome to Kudoyi TV. My name is Hope Juma. Kasarani Member of Parliament Honorable Captain Ronald Karauri has vowed to do modern roads in his constituency to ease movements and to enhance businesses. He was talking when he launched Gumba and Chokaa roads in Kasarani.
Hata hii side ya Kasarani lazima ifanane na hiyo side ya Embakasi East, si ndio? Kwa hivyo leo tunaanzia hapa na hizi barabara zote huku kote tutazijenga. Kasarani leo tuko na barabara mbili. Tunaanzia hii hapa Chokaa, kutoka hapa nakimbia pale Gumba tufungue ingine. Alafu pale bunge kwa budget najaribu niweke pesa mingi sana kwa barabara hapa Kasarani. Kuanzia hapa Chokaa tukiendelea mpaka huko Ruai. Si ndio? Nikienda bunge saa zingine ya kwa naibu sana. Watu wa ushago wananiuliza kama bado pia mimi wanga ushago. Kwa sababu hatuna barabara, hatuna maji. Lakini kwa sababu mlinipatia, mliniamini. Hapo nikiingia ndahakikisha hii kazi sio ya kwanza na sio ya mwisho. Hii kazi haiwezi kuwa ya mwisho. Hizi barabara zote tutazijenga. Watu wakitembea huku tena wajue Kasarani itakuwa namba 1 Nairobi nzima, sawa? Asanteni sana.
Thank you so much. My name is Tanisha Wino. Welcome to Kudoyi TV News. DREAMS, the acronym meaning determined, resilient, empowered, AIDS-free, mentored, and safe. It's an organization that is positively changing girls' lives one step at a time. At Kudoyi TV, we appreciate the Dream Girl family for sponsoring girls in pursuing courses such as videography, photography, news writing, and video editing. Professions that, when well nurtured, will make these girls independent. Watch this clip.
My name is Jessie Brown and I'm a beneficiary of DREAMS. I like to thank DREAMS for sponsoring me through the course of photography, videography, news writing and news editing. Thanks to my lecturer, Jackton Otieno. I'm now proud if I say that I'm a qualified photographer.
My name is Abigail Wanjiku. I am privileged to be here. Actually, I have been one of the students that have been sponsored by the Dream Girls, and I'm very privileged actually. So I'm here to give my quote of thanks to the Dreams fraternity for actually sponsoring me to go through the courses that I went through. So I've gone through one of the courses, which is news anchoring. I've also gone through news editing, photography, and videography. I'm also grateful for Kudoyi TV, Mr. Jackton, who have been my lecturer. I'm so grateful because actually I feel so happy. Nimefika hapa just because you have given me your support. So thank you.
I'm Priscilla Canario. I'm here to appreciate the Dream Girl for giving us this chance or sponsoring us to do photography, video editing, videography. I also thank our lecturer, Jackson Otieno, for supporting us or training us with our willing hearts and ready to train us. I also appreciate my fellow students for the kind we are associating with them and how we work together and helping each other.
My main gratitude goes to Kudoyi TV, most especially my teacher and mentor, Mr. Jackton Otieno, who has believed in me, taught me in various actions like photography, videography, and video editing. So I can say, surely it has helped me a lot, gaining a lot of skills and techniques.
Hi, my name is Hope Juma. I want to thank Dream Girl Foundation for sponsoring my photography, video editing, and news writing. And I also want to thank my lecturer, Jackton Otieno, for all of his training. It's a big thanks to all of you.
My name is Lynn Modhoni.
I'm a Dream Girl student. I was sponsored by Dream Girl to a dream course of my dreams. Like, that's photography, videography, video editing, and news writing. Thank you for the dream, for sponsoring me, and my lecturer who was Jackton Otieno. I thank him very much because I've learned a lot actually, and thanks very much.
Naitwa Faith Mwema. Mwanzo shukrani zimfikie Mwalimu Jackton kwa kutuonea wakati na kukuja kutufunza. Alafu shukrani zingine ziwafikie the sponsorship wenye wametusponsor tukamaliza masomo yetu ambayo ni videography, photography, video editing na news writing. Shukrani ziwafikie zote, asanteni kwa sababu mmetufanyia mazuri, hatujatoka bure.
So, still I believe that whether you've gone to school, you haven't gone to school, you still have something in you that you can change the world with. And at this time, I remember the words of the late Nelson Mandela, South African president, who said that education is the only thing that can change the world. Now, we are called Talent Shapers Institute. The reason for that, we believe that when we nurture talent, then talent added with education can go far. And that is what informed us to be called Talent Shapers. We are 2 years old. I'm requesting Madam Kate, please, you kindly postpone everything for today for a few hours. Yeah, thank you for being. So I was saying that what informed Talent Shapers Institute is to nurture the talents. I guess we give them some time, they set up. DJ, maybe you can do some songs when Known me as a disciplined person in the community. So today I must be very careful with my speech so that you doesn't call me later on in your office. So I was talking about talent shapers. And the reason why we are called talent shapers is it is because we've got a dream that we want to achieve. For the time I've been with these girls, we've come up with an idea because we asked ourselves a question one day. After training, so what? Ama wazazi nyinyi mnataka watoto tena mwanze kukaa nao kwa nyumba? Aya, wazazi wako unataka tena mpaka hata chumvi imeisha ya 5 bob. Msichana ako kwa nyumba na ametoka college amekungojea mam. Hatukupika because hatukuwa na chumvi. Kate, this one is a challenge to you. And that's why I wanted you to be here, you listen. My girls and I, we've come up with an idea to have a radio station here. So muwapigie hata makofi. So that after graduating, a child doesn't tarmac. They get job directly. Kate, God brought you in this area with a purpose. I want you to leave a permanent mark in Njiru. Because if you can talk to the bosses, I know, and I know they will listen. These girls, we've already searched the name, and the name of the radio will be Jenga FM. Yani tunajenga mtaa. Mimi ukiniletea mtoto, the first thing and the last that I won't ask you, alipata grade gani? I won't do that. I want to see the potential that these kids have got. Abigail, hebu simama. Look at her age. So umeona akisoma news? Nyinyi hamuoni kama hawezi fika Al Jazeera? The course that is worth over 700,000 at the University of Nairobi or any serious learning institution, Jackton Otieno being a journalist, I have brought those courses in the community. And Dream Girl and I, we asked parents not to pay even a single coin in the name of school fees. Na kama kuna mzazi alikuwa anaitishwa pesa ya school fees, ujue madam yuko hapa. That's why I love working with madam. That is now beyond me. So that is what we are doing. So we are working out two issues. We have a TV station. Hiyo umesikia wakisema Kudoi TV, na pia tuko na hiyo Jenga FM. But I have a feeling that radio inaweza kuja haraka because it doesn't need a lot of logistics. Tukikuwa hapa na radio yetu na tukue na waves, that is it. Msichana atakuwa anamaliza kutrain, anapata kazi because radio iko na lot of investments. Keti tafadhali. Today is 27th. Remember those words. Bwana Mreithi, I want to say thank you once again, you together with our DYO, for being there for us.
And Bwana Mureithi, if we had two serious Kenyans like you in this country, Kenya will change. Our director is not a man of complication. Ye ukienda kwake, anafanya the right thing. Anakuambia, "Go somewhere, utasaidika." Mimi I've never had any issues since aanze kurefer. Ananiambianga, "Jackton, go somewhere, do this," and things go very well. Therefore, I want to thank you so much, and our DYO, District Youth Officer, Madam Vero, thank you so much for always supporting us. Where's Madam Faith? Kuja, ma'am. Unaona ni kadogo hivi, but ni kerevu. We want to thank you, and Madam Linda also come. These are the ladies that spotted me. Siku moja waliniita wakasema, "But what do you do? Tell us more." And wakasema, "Jack, we want to try you." So I really appreciate you girls. And the reason why even I brought in the OCS, so that girls can know that these things are possible. Si ati wanaume tu. So, thank you so much. I know your time will come and you say something. But for now, thank you so much. And please, Linda, I know your heart and Faith. Continue doing the positive stories for the girls. One day we want to be there. But somebody will be saying that if it were not for Faith, if it were not for Linda, I will not make it. So, big round of applause to these girls. Thank you so much. I also want to appreciate my pastor. Mama, hebu simama tu. Niseme. Our pastor teaches us practically. And she says that if we have one lion here and we have over 100 antelopes there, and a lion is hungry, what will it do? Assuming you are a lion and the antelopes are there, what will you do? Yes, and that is what we are doing. So, Mami, we always appreciate you. We are still expecting our MCA and our MP. They are held up in a meeting. I've talked to them in a short while, so we are really expecting them. So without much ado, I want to invite Madam Kate. Madam Kate will bring in the team who will talk and who will say what. So, big round of applause to Madam Kate.
Good afternoon. I would want to first start by saying thank you to God for enabling us to reach this day. And I am very proud of you. All of you. I am really proud of you. I know I walked in here some time back, and I know Faith, I know when she was doing some assessment for the girls, for you, nakumbuka nikiangalia wengine nikasema, "I'm waiting to see the change." And actually, I saw the change in most of you. Of course, I would want to mention one person in particular. Mnaweza jiguess nani? The first time we walked into Faith's office, I was seated there, Pinto Brown. I don't know if you can remember that day. I was seated there and you could hardly say your name that day. But then I watched every single day, and I am really proud of the change and the person you have become.
And that doesn't mean that the rest of you, maybe sikukuwa hiyo siku, but I have seen you grow. Every day, the time you have put, the effort you have put, congratulations. I wouldn't want to forget my team. One of us is not around today. The other one I know is busy somewhere, and the two ladies that Jack introduced. So I would want them to say one or two things. Alafu utajisema jina.
Thank you, Kate. My name is Linda Ochieng. We work as a team, and maybe mine is to encourage you. Mmepewa torch, you have a light in your hand, okay? So it's up to you to light the whole world, okay? Because you've been trained, you've been empowered, and I can see from the video that most of you are able and very well conversant. So the world is out and the world is there for you to conquer. What you need is your self-esteem, and you have all the training, like your lecturer said, all the 700 plus thousand in UN, he has brought down to you. So you people, you are very, very, very lucky. So mine is to encourage you. You've been empowered. Please run with it. Sawa sawa. Thank you so much, Kate.
Faith, wewe ndio uliwa identify, sasa lazima tuseme kitu.
Hi girls. Hi all the guests. You all welcome to Njiru. My name is Faith Ayoti. These are my girls, have been their mother, and I'll still work with you, even as you get out to the community to empower or give back to the community. I wish you all the best, and I know you're going far and far and far. May God always be with you. May God give you favor and grace you need to walk throughout this life. Thank you so much.
And finally, thank you, Madam OCS, for coming. Thank you, Madam Veronica and Mr. Muriithi. Thank you so much for being here, for allowing us to host, for hosting the Dreams program here. I would really appreciate, because it has been nice being here, being at the heart of Njiru. I know we can make a difference. And through your support, this is the far we've gotten, and I believe we will get farther from here. And God bless you. I don't know if I said my both names, but ulikuwa umeniintroduce. I am Catherine Nyambati Chepkorir. Thank you.
Aya, tuwapigie makofi. Ile makofi mzuri sana. Asante sana Biket, Linda and Faith. You've said you are their mother, these girls, so I want to be their father. Okay. Now, before we go to the high table, I want to call upon Kizungu imeweza? Ngoja, nimeharibu mahali kwanza. Umejua unaweza endelea na Kizungu kumbe imegonga mwamba. Wacha tuingie kwa ile lugha tunaelewa sana, ile tunajua. Kwa hivyo kufikia sasa DJ utupatie muziki moja. Tukaribishe Pinto ako na speech, na nilisema tafadhali fupisha sababu watu hapa unaelewa. Fupisha sana. DJ tupatie muziki mzuri ile nyororo sana. Unataka gani? Vaida. Ya nguvu. Kuna ya nguvu? Hakuna ya nguvu. Aha. Ingine? Anataka mamio mio mio mio. Iko hiyo? Haya, mio iko. Kwa hivyo usisimame mpaka mio iwekwe, sio? Si mchache. DJ harakisha mkono. Kwa haraka haraka kama ule mtu wa keyboard. Ule mtu wa keyboard sasa angekuwa ashafanya tio ile yake. Si utushtue na hiyo kidogo ndio DJ akue rada. Unafanya, unazungusha hiyo keyboard hapo inafanya makapela. Haya. Huyo akija hivi kutoka hapo sasa tutaingia kwa, wacha niseme kwanza sababu utanini. We, ni hiyo? Kama ni hiyo unasema. Ni hiyo? Haya, amesema ni hiyo. So usiogope kuweka. Eh? Si hiyo? Ni hiyo.
Wacha nijaribu kwa Kizungu. Kwa Kizungu hiyo yenye ako nayo hiyo sasa ni Kizungu. Haya, kwa Kizungu amesema ni hiyo yenye uko nayo hapo. Basi nilikwambia. Eh?
Reasons why I love you too. I cannot get enough of you. Reasons why I love you three. I know that you'll be true to me. The reason I will stay with you, I know you love me too. The reason I will stay with you, I know that you love me too.
Umesema hizo reasons ni zangu. Karibu sana Pinto.
Asante. Saseni. I'm kinda tense. MC ameniweka kudance. Not my thing. First I'd like to thank God kwa kutuwezesha kufika hapa. Since nifike Dreams, haijakuwa rahisi, but by God's grace. My name is Stacy Brown. Protocols observed. Well, vile Madam Kate amesema, siku ya kwanza nikija hapa, kwanza hata nilikuja kumtafuta Jack. Sikujua what.
Asante sana Pinto. One word nimetoka na hapo, when you stepped here you were naive. Kizungu yangu leo. Bwana mtu wa kamera anajua hiyo kizungu yangu bwana itafika mbali. Using the word naive mahali kama hapa, umejua sio kidogo. Madam Kate. Dream Girls, tafadhali next time weke Dream Boys. Na hii Dream Girls kwa Kiswahili ni ndoto, ndoto, ndoto. Sasa hii ya inatoka wapi na pale sijaona the. Si ya na then, okay, sawa. Waswahili ndio tunataka kumkaribisha, nisitumie jina mama. Umejua Kiswahili, Kizungu inatusaidia. A lady. A lady kwa Kiswahili ni? Mi? B. Good. So kabla afike hapa, umejua yeye ndiye anasimamia youth. Sivyo? So kama uko na ile ngoma ya youth, eh? Ni DYO, District Youth Officer. Na yeye ndiye atatukaribishia afisa. So ukae rada, sababu sasa mahali itafika hapo mimi siko. Atakaribisha afisa, naye afisa atatukaribishia coordinator. Unaona venye nimepanga hiyo? Mnasema ati oh, by the way umejua wengi wetu wanauliza na huyu jamaa anaitwa nani? Mimi kwa majina naitwa BMW.
Kuna watu hawajaionekana kwa TV hapa. Tafadhali ukuje hapa mbele uchukue microphone, utaonekana kwa TV leo saa 1. News kwa wale wanatamani sana kuonekana kwa TV kama sisi. Sisi tunaonekana kwa TV kila siku. Kwa hivyo DJ, tunangoja hiyo ngoma, hawa wasimame. Hamjasimama bado? Kama wewe ni youth, hata wewe lakini usikuje hapa mbele. Hata ilikuwa style. Kudoyi TV live saa hii tuko live. Ndio anamwendea. Kumbe mama bado anaweza. Mama hutaki kuwa mama, wewe bado ni youth. DJ, ngoja, ngoja, ngoja. DJ. DJ, una mugithi? Si utupatie hata mugithi bwana. Hey, reggae mguu ina nini? Eh? Hauna ama hauna nini? Vaida? Eh? Bwana DJ changamka, mkono ifanye kazi. Utupe mugithi hapa. Mama ana hey. Eh? Ndio hiyo. Usiweke mama, alafu utafute ile mzuri ya afisa. Umejua afisa anakujaga na ile band, kama uko na band. Weke band ya kunini. Sababu usipoweka hiyo hapa nje bado utapitia. Haya. Mimi nitatoka kabla utoke. Hey, tumengoja sana. Ndio. Haya, DJ, DJ, DJ. Haya. Hao wanataka kuondoka hapa, waache mama hapa. Wapatie ya kuenda. Na mkuwe ready mtarudi. Wapatie ya kuenda. Asi kuenda huku. Na tunaondoka hivi ikitoka hapa. So lazima hata wewe upitie huku. DJ, patie yao ya kwenda haraka haraka bwana. Saa mbaya, umejua tumeambiwa huko nje kitunguu inaungua. Na hatutaki tupite hiyo time. Abigail uko mbali, ulisema wewe ndio mdogo kwa wote. Asianga, umesema uko na 14 years. Haya, haya, haya. Umejua coordinator amekuangalia akasema, 14 kweli? Usidharau wembamba, wanasemanga aje wale? Ati? Nimesikia usidharau wembamba wa nini? Na wazungu pia wakasema, don't book a judge by don't ati? Don't? Don't judge a book by its volume. Walitoa cover siku hizi. Haya, DJ hakuna, niondoe tu hao watu waende. Hatutoki hivyo sio?
Na ametuweka, itabidi atupe kakitu, sio? Hiyo mnajua hiyo? Hiyo tunaenda nayo. Ndio driver Jack Kadere. Hao ndio hao wasichana wetu.
Ati form ni kugwara, eh. Ati form ni kugwara, eh. Ati form ni kugwara, eh. Ati form ni kugwara, eh.
Haya, haya, form ni kupatia Miss Veronica. Asante.
Thank you. Good afternoon. My name is Veronica Agengo. I'm the Sub-County Youth Officer, Embakasi North. First of all, I want to welcome all of you. I want to welcome the parents, the graduates, Bwana Jackton, Dreams, Madam OCS, and the County Director, Nairobi, Mr. Muriithi. The first time Jackton, this story is, I say it every time. Jackton came to our office 2 years ago. He wanted a space here at the Empowerment Center. And we thought that he was just setting up an online TV. So we thought that it was just him who will do the online TV alone. But last year, he invited us here, the same venue, and the same title. The title was TALENT Shapers. Last year, sometime in June. Was it in June? Yeah, in June. Yes, sometime last year in June. Here, last year, and so I was also there. And that time, he graduated 6 ladies. We thought that he was just, that was the first graduation. We thought that it would end up there, but this year again, he invited us. And now, this time I've seen that he has even graduated more youths. This time the number has grown to 8. So Jackton is doing a very noble thing. And from the video that we watched, the ladies were saying that he's not only their teacher, but he is also their mentor. So he's doing a very good job. We see that when we gave him the space, he didn't think of himself with his own talent, but thought about empowering the girls. Hapo tutakuuliza kwa nini there are no men, because you are only seeing the ladies. So to the graduates, I want to say that you have been empowered, and now when you go out there, use what the skills that you have learned to tell the world that you've been empowered. You just don't stick with your skill. Pia, use that skill to also call other girls, not even girls only, even boy child. So what I want to tell you is that congratulations for your graduation. Yes, and that is all I can say. I want to now invite the Madam OCS. I don't know if I'll go back to the, yeah. I want to now invite the Madam OCS, Madam Cress.
Thank you so much, Madam Veronica. Good afternoon. Good afternoon once again. My name is Grace Otieno, not Grace. Natoka pale Luo Nyanza, so tunapenda majina kubwa kubwa. So I'm Grace Otieno. I'm the OCS Obama Police Station, just hapa karibu. So I'm covering from stage 18. So mnaona Kangundo Road vile iko? From stage 18 Kangundo Road on the other side ya Total, that's Kayole and Soweto.
Stage 18 on this other side, that's Obama, up to Njiru, the whole of Njiru. So I'm still the ward commander. Nowadays we use the word ward commander because I'm covering the whole of Njiru ward. My MCA is Honorable Heho Carrington. The MP is Mr. Karauri. Sio yote mnajua. Otherwise, let me welcome you because you are just in my backyard, and I'm very glad to be here. Jackton is a very good friend of mine. He's the one who invited me when I was new. And when it comes to issues, community development, empowering, tuko pamoja. But now ikikuja kwa journalism, hapo tunakosananga kidogo. But si ati tunakosana ile mbaya. You know police and journalist, what happens, si ndio? And tukipata nafasi ile ya maandamano tunahakikishanga tumelipisha kidogo. Ama aje? Anyway, some of you might be surprised. Mumezoea ma OCS wanaume, matumbo kubwa, hivi, sura ya kazi. I'm really sorry to disappoint you. Sawa sawa. Very sorry to disappoint you. So nowadays women go to school and we learn. Whatever a man can do, we do it better. I'm a woman. In Kayole, we used to have Njiru Sub-County, which hosts 6 police stations. That is Obama, Kayole, Soweto, Mihango, Ruai, and Kamulu. I was the only lady. Now, Njiru Sub-County has been divided into two. We have Ruai Sub-County wamepewa OCPD. So si tumebaki Njiru Sub-County, OCPD wetu wako Kayole anaitwa Mr. Paul Wambugu. So I'm still the only lady. This is Eastlands. Sijui kama mmeona kuna another lady in Eastlands OCS. Tunang'ang'ana, tunapambana, wengine tunakutana pale nje. So first of all, let me give you greetings from my sub-county police commander, wale mlikuwa mnaita OCPD, Mr. Paul Wambugu. Amewasalimia na amesema niwaambie congratulations. Angependa kuwa hapa but due to work issues, ako na meeting ya security pale Ruai, ange make. So mmepokea salamu? Yes. Number two, being a woman in the civil service, especially the police, it's not very easy. So today you are graduating. I know it hasn't been easy. What I'll tell you, don't let anybody dim your light. Be confident in yourself. If you get that small opportunity, exploit. Wacha kuangalia useme ati nitaweza kweli? Naona wanaume wamejaa. No. Any slightest opportunity you get, grab it. Believe in yourself and make that first step. The moment you do, you make that first step, everything just falls into place. Sawa sawa. For me to be here, I went to school. So hata nyinyi masomo isikuwe mwisho. Right now I'm still doing my masters. So hata nyinyi kwenye mumefikia, make sure unaendeleza masomo. Aya, mi husema education is everything. Me being there, I cannot serve you if I don't have the knowledge of what is happening around me, if I don't have the knowledge of the books, what's going on, sheria, nini inaendelea legally. Sawa sawa. So every time update yourself in education. Most of you nimeona mko kwa videography, films and what else? Journalism. There are a lot of things which are happening in the world today. There are so many digitalization of equipments. We have so many things, modern things, wacha niseme hivyo, that are happening. Make sure you bring yourself up to date with the things which are happening in the world, with the things which are happening in your speciality. Tuko pamoja hapo? So sitaki kuongea mengi because I'm also needed somewhere, but let me say congratulations. And may God protect you. May God open up your ways. Sawa sawa. So Jackton, you are really doing a good work. Actually, hata sina words za kusema. Na kuombea mengi, na we'll continue working together. And anything you want from my office, so long as it's within my powers, I'll be able to assist you. For Madam Kate, you sponsoring the girls, that's a good one. And you continue the same way. I wish you can still add so many girls. With Eastlands, wale watu wenye sahi wana come up kusumbua ni girls, not even boys. They know when we are doing our patrols, we can identify boys.
But now they're using girls to do crimes. They are using girls to traffic drugs. They are using girls to lure young children for gun trafficking, maybe sexual enslavement. So you bringing them out, it is a very big step. So thank you very much for that. So let me take this opportunity to welcome the County Youth Empowerment Director, Mr. Mureithi. Na director huwa hakuji hivyo. Si tusimame kidogo. Director huwa hakuji hivyo. So akianza kutembea, nataka uokote maua ya red, ya blue, tunamrushia rushia akitembea akikuja, si ndio? Na niliwaambia mimi si mzee. Mimi ni kijana kama nyinyi. So vitu za wazee wazee hatutaki hapa.
Hapo kwa maua tutaanza na Mambulu. Haya, tutaanza na Mambulu. Alafu ndo tumwekee mara tatu. Haya, Mambulu. Mare. Ma yellow. Mambulu. Mare. Ma yellow. Mambulu. Mare. Ma yellow. Alafu tunamwekea. Thank you.
Thank you so much.
Mnajua nimeibiwa kwa sababu huyo ndio alikuwa mgeni, mimi sikuwa mgeni. Lakini ni sawa. Good afternoon. Habari ya jioni. Saseni. Mnaonaje hapa hivi mbele? Ha? Urembo unlimited, si ndio? Si ile ya kulimit. Congratulations. Congratulations again. My name is Mureithi. Inaonekana gava imepindua pindua vitu nyingi mpaka hata sisi tumechanganyikiwa na matitles, si ndio? Tumesikia mpaka madam amesema hata kwa amebadilisha. Kwetu the youth officer in charge of a sub-county anaitwa Sub-County Youth Development Officer. Sawa sawa. Mimi I'm the County Director of Youth. Sawa sawa. Empowerment is just one of the things we do. Alafu sasa mkubwa wangu anaitwa Regional Coordinator of Youth Development ama Youth Affairs. Sawa sawa. So ukisema wakati mwingine coordinator unanichanganya na huyo mwingine. Okay, it's a privilege to be here today and we are thankful for this day. One year ago we were here and we had the same colors around here. Beauty, lakini beast hakuna, si ndio? Tutatafuta mabeast sasa because beauty will always go with the beast, si ndio? And we encourage you ladies, whatever you have learned, just practice it. Usiende kutafuta vitu zingine, whatever you've learned, practice that. I want to talk about three things before I break because madam amesema mambo mengi. Kitu cha kwanza, madam, it's very impressive you've sponsored them. That is mentorship. Unaweza kamentor mtu through mfuko, si ndio? Unaweza mentor mtu through kumuongezea akili, and you can also mentor through walking along with them. These ladies here you are seeing today, ndio afike hiyo studio yenye anapaswa kuwa akifanya kazi, she still need you. Sawa sawa, usimwachie hapo, mfuatilie mpaka umake sure amefika mwisho. Sawa sawa. And I would like you to always be a mentor to each other. Everybody is talking about, inaitwaje? I don't like that name. Kwanza hiyo jina imekaa vibaya. Inaitwa Shakahola. It even sounds horror, si ndio? Imekaa horror and it's a horror movie for Kenya. Kama tungesikizana sisi wenyewe as Kenyans, the way we say we tuko pamoja, tunapendana, tungekuwa tumefika hapo. Please let us be each other's keeper. Kwa sababu hao watu wenye wamekufa, wamekufa kwa sababu hawajui.
Don't always think ati mtu amepitia this institute, amejua kusoma habari, ati huyo mtu ako very safe. Huyo mtu bado anahitaji nini? Kuangaliwa. Na kuangalia ya kwanza, always correct them. Mtu akifanya vibaya, I always tell people, correct that person. Wacha kukasirikia that day, the following day atajua penye umemwambia. Sawa sawa. Kitu cha pili, let us always mentor each other. Wewe, you've been mentored by somebody else. Na wewe sasa anza kumentor watu wengine. Hata kama ni mtoto wa grade 1, start mentoring that kid. Kwa sababu pengine wewe kuna talent unaona kwa huyo mtoto na watu wengine hawaioni. I remember when I was looking for a job, I graduated in 1995. But my first job came in 2007. That was 12 years later. Miaka 12, I was tarmacking. Nyinyi mko na miaka ngapi? But kama singekuwa na watu ambao walinipatia motisha, si ningekuwa nimevuta bangi zote? Si ningekuwa nimekunywa pombe zote? Si ningekuwa kwa hiyo kanisa ya Mackenzie za wakati huo? So, as much as kuna shida nyingi na kuna nini, support each other. Shikilia huyo mtu mwingine. Wakati mwingine hata hauhitaji pesa. Like now, how much have you spent on them? Si ni mtu mwingine alikuja akakusupport? That's simple. Just take look at the networks that you have. Mtu mwenye anaweza kukusaidia, enda kwa huyo mtu. Si kila wakati ati mtu akikuja kukwambia, "Excuse me, nataka unisaidie," the first thing that comes to your mind, "Huyu anataka pesa ngapi sasa?" Let us not stop thinking about money. Let us start valuing life. Ukiona mtu anakuja kukwambia, "Excuse me," see that as life that wants to be assisted. Sawa sawa. And that is why when Jackton walks into my office, I normally tell him, "Jackton, whatever you want to do, start doing it. Wacha kufikiria mambo ya pesa, wacha kufikiria mambo ya planning. Start doing that thing." Because ni kama wakati mwingine ukitaka kufanya kitu, hicho kitu kinajua unataka kukipitisha, si ndio? It starts moving by itself hata kama hujaanza. Sijui kama ushaifikiria wakati mwingine mambo ya kwenda safari. Eh? Ukiamka mapema, ukiamka kama mapema, sio hata unaona masaa inakufavor. Hebu jaribu kuamka kama umechelewa unaenda safari. Si utawacha karibu kila kitu kwa nyumba. That is how life is. When you want to do something, start doing it immediately. And the first thing is about your attitude. Just change your attitude about everything. Graduates, I know one thing that will come out of this is, unajua kuna tumtu kakikuona unaanza kuendelea, kanaanza kukukata miguu. Si ndio? Wengine wanakuuliza, "Sasa ulisoma ilikusaidia na nini?" They destroy your destiny. They destroy your destiny. Anaanza kukuuliza, "Ulisoma ya nini?" I remember one day somebody asked me, "Sasa wewe umesoma mpaka university miaka 12, ulisoma ya nini?" And then I was asking, "Kweli nilisoma ya nini?" And when you start asking those questions, that's when you lose the direction. I would encourage you, whatever you have learned, just walk to any station. Hata kama ni Kudoyi, just walk there. Tell them, "Today siwalipishi, I just want to do for free." That's how I got my job at the ministry. The first thing you do, just volunteer yourself. Watu watakunotice. After volunteering, start even doing community work. Ukisikia mahali kuna clean up, enda, people will notice you. Like now I've noted you like dancing so much. You might end up even in dancing other than presenting. Isn't it? Because watu wana macho and they are looking for those talents. It's a matter of you exposing your talent to them. Okay? I would like to tell you the second thing, that whenever you are doing these things, whatever you are doing on this world, you are answerable. There is a purpose why you are here. Usidanganywe na mtu ati wewe ulikuja ukiwa mtoto wa fulani. The moment ulitoka utotoni, that's when you became an independent person. Why am I saying this?
Stayed in the office where I am today for a whole year. Sikuwa na title. Vero can tell you. Sikuwa na title. Mtu alienda huko juu akasema huyu hawezi akakuwa county director, wachaneni na yeye, wacha akae hivyo. So at one time I had a whole year without a title. Sikujua mimi kama ni youth officer ama ni nani ama ni assistant ama ni secretary. For a whole year, 2017. Kwa nini? Because somebody's ego was trying kunifinya, kuniondoa into the system. But one year later, I found myself in an office again alone. We were four in that office. I didn't have a title. We had a regional director, we had a county director, we had an assistant regional director, and then I was there without a title. But 3 months later, sorry, 3 months later, nilikuwa kwa ofisi peke yangu. Regional ameenda, county ameenda, assistant ameretire. Nilijikuta kwa ofisi peke yangu. What do you do when you are in the office alone? You don't even have a title. The first thing you, barua inakuja unawaambia, "How do I sign? Nitasign ni mimi ni nani?" And that is at the county level. I don't sign like Madam Vero will sign for Embakasi North. Mimi sina mpaka title ya kusign. So the letter that was brought, I was told, "You start acting." Nikairudisha. How do I take a letter yenye inasema you are acting and you're not being told to act as who again? Sawa sawa. Some of these things, they are ordained by God. Mtu anajaribu kukumaliza, kukumaliza. Hata wewe you can give a testimony. Ni watu wangapi wamejaribu kukuja hapa na mpaka kuambia Vero, huyu jamaa mlimwambia atrain, saizi anafanya vitu zingine extra. Eh? Nimeambiwa mara nyingi sana Dreams, ati kuna vitu mnafanya huku nikuje nifunge. Unauliza, nikifunga wewe utanipatia hiyo activity wanafanya? Yeah? Kwa sababu the moment you act out of hizo makelele za watu, watakudiscourage na watakudigress. In fact, I encourage you Dreams, kama mko na activities, make sure it is if you do it even out there, watu wanaonea uko mbali, because we want to transform a society and you are the generation of transformers. Badilisheni community yenu. Wacha tutoke huko kwenye ati mtu akifanya kitu, the first thing mtu amekimbia kwa chief. Kama ni pombe, kwa nini wakimbiai kwa chief? But wewe ukifanya programs hapa, mtu amekimbia kwa OCS. Ati hao watu wanapiga kelele sana hapo. Si wache wapige, kwani wanapiga siku, kila siku? Yeah? That's why I encourage people, when you want to do something. Like right now, Madam OCS is seated with us. Ask her, 5 years ago, ungeketi hapo? Ulikuwa unaona kila mtu amekudharau. Eh? Even the youth. When I remember when I started in the Ministry of Youth, as a youth akiona askari in the same room, everything gets disorganized. Mpaka unaona wanaanza kutoka mmoja mmoja. Na unasikia wakikwambia hatukai kwa hiyo room huyo madam akiwa hapo. Why? Because tulikuwa mbali kidogo, lakini wakati huu we are here. Madam OCS, you are very encouraging to these girls. And you ladies, let me tell you one thing that comes to your life. You've interacted with her, isn't it? That is your first network. Wewe ukisikia umewezwa sana na mavitu ya dunia hii, enda umwambie, "Madam, today I want you to talk to me." Saa zingine hata unajibebesha kale kachupa ka maji, isn't it? Ndio usianze kung'ara, uanze kukohoa kohoa, atashindwa kwani ni nini huyo, huyo ni mgonjwa. You just sip your water and tell her, "Madam, today I want you to guide me." Because Nyinyi ndio mnatukon. Na saizi wamejiintroduce vizuri. I'm the youth officer Embakasi. So you can imagine kazi yenye alipitia kuwa explainia mimi ni youth officer. Naambia officer wa wapi? Hata sijaisikia jina kama hiyo. Na ni wewe unataka kumsaidia lakini yeye anakuita mwizi mi. Let us as Kenyans appreciate whatever is being done for us. We have our government in place. We have systems in place. And I encourage you youth, acheni kutumiwa na, sitaki kusema ni kina nani, acheni kutumiwa vibaya. Ukiamka asubuhi, si ni wewe unatafuta chakula yako? Unatafutia nani chakula? Eh? Si ni yako? Huyu mtu mwingine atakwambia uache kutafuta chakula yako uende mahali pengine, anakusaidia? Even as a youth officer, I cannot come and start telling you uache ile biashara unafanya uende ukafanya biashara ingine. Hiyo biashara yenye unafanya ndio unajua best. Fanya hiyo biashara vizuri. Finally, I would encourage you, Jackton, if possible, just expand this so that si hawa wanane, let the 8 be ile tunaita in research control. Control ni ile ya kuangalia, am I in the right direction? So ukiangalia nyuma unaona hawa wanane walienda vizuri. If you get 20, you guide them through the same system. Because what we are doing right now, tuna vijana wengi kupita hata ile skills zenye we are saying. Right now, sijui kama mmeona kazi za kuajiriwa. Ni watu wangapi wanaajiriwa siku hizi? Eh? In fact, hata we can ask here, nani ameajiriwa wenye wako hapa kwa hii room? If you are employed, mimi and the officers. Hebu angalia ni watu wangapi employed. Just inua mkono tu. If you are employed. Madam, inua tu mkono. I want us to see the figures here. Hebu angalia kwa watu wangapi. We are not even 10 people that are employed. Na tumejaa kwa hii room. And you can imagine hawa wanataka kuwa employed. Na unaona ni watu wangapi employed? So the current generation, we are not looking for employment. We are looking for skills. If you have a skill, we amka asubuhi hata kama ni hapo nje ya mlango yenu, start practicing that skill. Sawa sawa. Hata nyinyi, you've been trained kupresent kwa TV, but you can also do your own documentary na uende uzie TV. Are we together? Don't wait until a TV calls you to employ you. Do documentaries, do features. At one time I was even writing features for the Nation newspapers. Na sikuwa nimeajiriwa na Nation, but kila wakati nikiona kameingia, unakimbia wapi? Kwa Nation, unapatiwa kabahasha. Sawa? So people used to say, na huyu jamaa, he looks familiar. Then you tell them, oh, I'm very familiar. Unajua vitu zingine usemagi ni mimi niliandika, ni wewe ulikuwa ukiiba mahali fulani. Utamalizwa. Sawa? So, utilize those skills. Don't always look for employment. Always look for a way to utilize your skills. Na skills huwa zinapelekana na kitu inaitwa knowledge. The more you practice your skills, you become more knowledgeable in that field. Sawa sawa? And then after that, unakomaa into the knowledge. You get wisdom. That is why unaonaga mtu akichukua microphone, anaongea ni kama ameandika mahali. That is skill. You've utilized your skill for a very long time mpaka inakuwa wisdom. Sawa sawa? I want to leave you with three things. One, you've been mentored. Go mentor other people. Sawa sawa? Kuna wengine wangetaka kukuja hapa lakini hawana hiyo chance. Look for them, link them with him. If you can, hata wewe support mtu mwingine. Si wewe umesupportiwa na umefika mwisho. That is one. Mentor others. Okay? The second thing, change your attitude about your skills. Si kila mara uwe employed. Wachana na employment. Start thinking of how you can generate income, not getting employed. Mmeona siku hizi, some of you and most of you, we've told you, enda online jobs. Sawa sawa? Ukienda huko kwa online, kwanza hizo za journalism zimekaaje? Si ni nyingi?
There are so many hizo za journalism. Kuna mtu anataka script writing, kuna mtu anataka umueditie document, kuna wengine wanataka uedit a whole play. Those things. Don't always concentrate at any news. Look for other fields ya journalism where you can excel. Okay? And finally, always have purpose in your life. Wacha tu kuregarega tu hivi. Ati kila mtu anakuona you are just going. Ukiuliza mtu, "Sasa poa, unaenda wapi?" Wewe unaenda wapi? Yeah? You answer questions na questions zingine. Wewe mtu akikuuliza mwambie naenda mahali fulani because you have a purpose in your life. Sawa sawa. Wazazi na sponsor, nimesikia wanaitwa sponsors. Wazazi, sponsors, everybody who has invested in them. Be proud that they have come to an end. But again, this is just a beginning. You have to invest further in them. Because ndio huyu madam akuwe settled. Hautafurahi kama atakuwa anazurura zurura tu huku. But siku ile atapata a very good place. She might even transform your life, or she will transform her life so that she gets out of your care. So let us take this as a lifelong challenge. Tumewasaidia, wakikuja tena tuwasaidie, wakikuja hata wakati mwingine tena tuwasaidie. That way we'll already have done our purpose in life. Before I finish, I would like to give you just a brief about the Ministry of Youth. Ministry of Youth in full, tunaitwa Ministry of Youth, Ministry of Youth Affairs, the Arts and Sports. Kwa hivyo tuko na department ngapi? Tatu. Tuko na Youth Affairs, tuna the Arts na tuna Sports. Sawa sawa. So ukiona ule madam na mimi, we are heading three departments in one ministry. Sawa sawa. In future pengine mtaona, unajua sports they are a bit different. Mtaona officer wengine pengine wakipostiwa wa sports. But in the meantime, we hold those three things. Why am I telling you? Because under Youth Affairs, we have the National Youth Policy. Sijui kama kuna mtu ameona hiyo National Youth Policy. Even you, you need to familiarize with it. It has around 17 areas ambazo when you want to do anything about youth, those 17 areas you have to follow them up. One of them is health, ingine ni drug addiction, drug and substance abuse. Utaenda mpaka ukute community service, utakuta recreation, all those things are there. It is us as parents to familiarize with that. Kwa sababu ukianza kusema serikali haisaidii, I'll ask you, haitusaidii nini? Because my mandate ni hizo 17. And if I've covered them and you feel there's something that needs to be done, just come to the officer, discuss na yeye. Atakwambia hiyo, like now, saizi kila mtu, si ndio? But sisi mandate yetu kwa Youth Fund, part of it has been taken to Ministry of Cooperatives. Kwa nini? Kwa sababu that is a fund and the government wants funds ziwe upande mmoja. Kama ni information nayo ikuwe upande mwingi. So ukikuja kwa Madam Vero, she will empower you in terms of knowledge, in terms of information, and in terms of linkages where you can get the assistance you want. Sawa sawa. The other part is arts. Na arts watu wengine wanafikiria ni kuchora, si kuchora. Sawa? Ndio unasikia watu wakijiita mimi ni msanii. Ni usanii. Arts ni usanii. Sawa sawa. So the arts, we have various levels of arts. We have the performing arts. We have Hawa, they are in arts also. We have the media. We have even this Youth Empowerment Center is a center for arts. Kwa sababu ukikuja hapa, you're supposed to utilize this facility for your own empowerment. Sawa sawa. And finally for sports. Unajua niliuliza watu wengine mahali pengine, sports ni nini? Ni mchezo? Eh? Tuko pamoja? Sports ni michezo. Kwa hivyo watu wakicheza wako sports. Ama si hiyo mchezo ninamaanisha? Okay? Sports is any recreational activity that you do. Sawa sawa. Even walking is a sport.
And we are encouraged, baada ya kukaa kwa nyumba uanze kusema uko na stress, get out of that house. And that is what we are encouraging even the youth. Hauna kazi, hauna hata what you say, hauna mbele na nyuma. Get out of that house. Make sure unajituma. Si ndio vijana tunasema? Ujitume. Wacha kukaa kwa nyumba. Ukikaa kwa nyumba ndio utaanza kufikiria mambo ya kujinyonga, mambo ya kunyonga wale wengine, mambo ya madawa, hizo tabia zote. You will start thinking because uko peke yako, unaona ni kama umeachiliwa na watu wo. Just walk out. Sometimes even have a leisure walk. Zunguka hiyo village yenu. By the time umerudi kwa nyumba, utarealize wewe si peke yako uko na shida. Utarealize kuna watu wengine wamefikiria vile ulikuwa umefikiria ukaogopa. You immediately start doing what you've been thinking about in a positive way. Sawa sawa. So for us, sports is anything that makes you active. Just be active. Usikae kwa nyumba, because right now the biggest challenge in our country is mental states of our people, of our youth. Tumepatiwa a lot of information na nini from online, kutoka kwa nini, kwa internet, kutoka kwa vitabu, kutoka kwa wazazi wetu, kutoka kwa shule. You can imagine how much information our youth have. But to concretize that information into an action, hiyo ndio shida yenye tuko nayo. Right now we are even thinking, as youth officers, are we supposed to tell you about opportunities for employment ama opportunities ya kuwa mtu sober and sane? Kwa sababu watu saizi, we have a lot of depression. Mumeona wengine wanauana tu hivyo. Kina ma DJ wanaua marafiki zao. Kina musicians wanaua rafiki zao. Wahubiri wanaua wafuasi. Eh? Nani mwingine anaua nani? Polisi wanauana wenyewe. Watoto wanaua wazazi. Wazazi siku hizi hawaui watoto. Ati wanaua? So everybody is killing each other. Kwa nini? Si ni tunatoa stress na watu wenzetu. Sawa sawa. So for us as youth, we are encouraging you, usikufie kwa nyumba, sawa? Kama utakufa, kufa ukiambia mtu shida yako. Okay? Kama ni shida uko nazo, just make sure. I'm telling you ladies, you have officers here, you have madam from Dreams, you have madam from Kenya Police, you have a madam from Ministry of Youth, you have Jackton here. Talk. Wacha kunyamazia na mashida zako. Because the moment ukinyamaza nazo zinakukula kutoka ndani. Na tunasema kidonda cha ndani ya mwili, nobody can see. If I had a wound here, everybody would be seeing it. Si ndio? Lakini kwa roho saizi nani anajua vile nimekaa? Unaongea na watu, hiyo jioni ukifika nyumbani unasikia, unajua ule jamaa alikuwa akiongea mahali tulikuwa, amejiua, amejinyonga, ama amefagia familia yake yote. Because we have a lot of pent up anger within us. And the other thing, especially, tuache kuscapegoat. Ati mtu akikosa kitu unaanza kusikia serikali ilikataa kunisaidia, mama alikataa kuninunulia, ndugu yangu alinipotelea. Those things tuachane nazo. Accept the state you are in so that you change. Sawa sawa. Kubalia penye uko saa hizo. Jackton, kubali you have 8 students. Wacha kuona 16. Those 18 will make you now go to 16. Sawa sawa. Other than uone 18 hapa, uanze kusema now you can go to 36. You are skipping a step that can easily mess you up. Sawa sawa. And we thank, I would encourage you, visit our youth offices. We are there. We'll talk to you and we'll refer you where we can. Kama hakuna mahali pa kukurefer, nitakwambia kuja kesho. Nikuwe nimekufikiri. Because we are also human. Hata mimi niko na shida, si ati nikiwa kwa hiyo ofisi utakuja na shida zako, kuna mwingine anaweza anza kukulia hata mbele yako. Una realize wewe hata huna shida. Sawa sawa. And I would also want to repeat again, congratulations. Lakini leo ni siku ya kwa? Today is your first day in life. If you want to excel, you decide today. If you don't want to excel, tomorrow you will be the first person to start grumbling.
Hii Kenya vile iko mbaya. But some of us are excelling. Madam has told you she has gone through a lot in the same Kenya. Hata wewe jitayarishe. Some of these things will sharpen you. There's a verse in the Bible that says, for you to get pure gold, what do you do? Kupata pure gold inapitishiwa kwa nini? Kwa moto, si ndio? So ukiona moto wewe usifikirie kutoroka, wacha ikupitie kwanza. It will sharpen you and make you very, very fine. Some of us, I've just told you, I tarmacked for 12 years. Na wacha nikwambie hiyo skills ya 12 years ya tarmacking, saizi hata huwa ndio naitumia hata zaidi ya hii kazi yenye niko. Because you know how to cope with people. You know how even to cope in a situation. Sawa sawa. And with that, I thank you all for coming. This is an event that we need to take it further. Wewe ukitoka hapa, msaidie afike mwisho. Kwa sababu hata wewe ulisaidiwa ukafika hapo penye uko. And for the young people that are here, always angalia hapa hivi. Just get one person. Mtu mmoja tu. Hata kama ni Madam Pastor. Mtu mmoja tu. Just take that person as your model. Chukua tu mmoja. Hata kama ni mimi, hata kama ni madam, hata kama ni Vero, hata kama ni huyu graduate mwenye amegraduate. There is something you supposed to learn from this person. Learn that and run away with it. Because in life, it's about the attitude you have towards it. Thank you so much.
Si amemaliza yote. And that's why nilisema hawa watu hatutawamalizia before tuongee. Sababu tungewamalizia mungenihepa. Kufikia sasa we are remaining with only 3 activities. One ya hapa kwa hawa. Tukimaliza hivi tunamkaribisha pastor. Atuweke mbele ya Mungu kwa dakika chache. Isipokuwa mimi husema pastor huwezi mpimia saa. Hao wanapimiwanga na roho. Roho ikisema endelea, anaendelea. Roho ikikataa, basi anakuja tu anasema may the grace of our Lord, na tunamaliza. Ama namna gani? Kwa hivyo maneno mengi yamesemwa na tunataka kuona kama tumeshika. Naomba kwa unyenyekevu our graduates sasa wakuje hapa mbele. We are going to do 2 activities with you. Kwa hivyo ule ataanguka, tafadhali wacha abaki. Jack, bado kuna time next time. Ule ataanguka, mtihani ni 2, but if you fail zote wewe sasa angalau fail moja tafadhali. But ikiwa unaweza pita zote pia, haya tukuje. Tukuje tufanye hii activity. Kwani wawekee ile kitu. Wawekee ile kitu. DJ changamuka, wawekee ile kitu. Kuja, kuja tuambie mnafanya nini. Kata, kata kwanza. Jack, watu walifanya mtihani? Walipita. Ulikuwa unaangalia ama kulikuwa na mwa Kenya? Hawa watu, afisa watu ni kama wakupita mtihani. Haya, kila mtu achukue baluni moja moja. Chukua moja. Chukua moja haraka haraka. Waweke hiyo muziki wakichukua. Tuone kama watu walipita mtihani. Unapasua.
Sasa wazazi wako hapa. Naye hapa ndio tunataka kupatia mwenzako space. We have two activities. Nataka mnisaidie, sababu sitakuwa na uwezo wa kuwaona wote. Ukichukua ndogo pia ni yako, ukichukua kubwa pia ni sawa. Kila mtu ako nayo. Naye hii ni first step. Nataka uishike hivi. Hivi. Usiongeze hapa karibu na aha. So for the parents, wale watu wote wameketi hapa, ukienda kila mahali ama shule, kuna obstacles zinakuanga mbele yako, zinakuzuia kufanya ile jambo unataka kufanya. Lakini vile watumishi wa Mungu wanasema kemea, tunataka kukemea obstacles. Ya kwanza hapa tunaenda kufanya activity. Hii balloon utairusha kidogo, ikiwa hapo unapasua mara moja tu. Kama haitapasuka kwa mara moja, hiyo umeanguka hiyo mtihani. In the count of 3, nitahesabu tatu. Ukisikia ya tatu, ukipasua kwa ya pili, weka chini. Jack, tafadhali angalia wale utakuwa nao hapa next session. Tuko ready? Hii ni activity ya kwanza. Mtihani ya kwanza. Hii ni mock. Ndio tuende sasa hiyo KCSE. Sasa unairusha tu mbele kidogo, alafu unafanya nini? Unapasua. In the count of 3. Haya. Jack, wale utakuwa nao hapa next session ndio hao. 1. We, ngoja. Una haraka ni kama unaoga nje. Unajua watu wanaoga nje wako na haraka sana. Haya. 1 2 2 and a half 3. Ah, we, hao wenye wameanguka wachukue zao. Hao watu wameanguka mtihani wachukue zao. Sasa wacha niwaambie siri. Okota hii kofia. Siri watumishi watasema, watumishi wa Mungu, siri ni Yesu. Hapa siri si lazima ufanye hivi. Unaweza tumia kaujanja ka kidole tu finya. Lakini sasa wewe unang'ang'ana. Kwani hao 1 2 3 4 5 watano wote wameanguka mtihani. Hiyo ni mtihani ya kwanza. Watu wameanguka. Wacha tuone kama hao wameshapita watatu. Haya, 1 2 3. Niliwaambia kosa si kosa, bali kurudia ndio nini? Pass. Next exam. Toa kofia. Sasa hii ndio unasikianga sasa ni graduation sasa. Tukimaliza hii, ule ndugu yangu wa piano alienda. Oh. Tukimaliza hii tunakaribisha mtumishi wa Bwana. Naona saa imesonga sana, tumebakisha dakika 17. Na hii 17 tunataka tugawe na mtumishi. Sasa wacha sisi tutumie kidogo, alafu ile imebaki mtumishi atatumia. Shika kofia yako. Na kama kunaye yoyote hapa, kwa harusi ndio wanasemanga kama kuna mtu ako na jambo aseme kabla. Kama kunaye yoyote hapa anafikiria anaweza pasua hii balloon mara ya kwanza tu hivi, akuje. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili, kama kunaye yoyote anafikiria akirusha hivi agonge mara moja inapasuka, akuje hapa mbele. Kwa mara ya tatu na ya mwisho, kama kunaye yoyote anajijua tu yeye anaweza pasua, aje hapa mbele. Ukinyamaza, unyamaze mpaka usije kusema sasa hata wale sijaona kitu wamesoma. Juu ulikataa kukuja hapa kuwashinda. Ukinyamaza, nyamaza hivyo. Haya, uko na kofia yako. Hii kofia hii ndio kitu tunafanya. In the count of 3 again, utairusha juu. Na tusikie shangwe Vigelegele, nderemo, visijo na kadhalika. Ikuje iangukie mkono yako na ushike. Ikianguka, wewe sasa toka tu hapa, ngojea pale kwa jikoni. Uirushe juu sana, usiweke hapa hivi. Irushe sana na usichukue ya mwenzako. Sawa sawa. Tuko ready? Tuko ready? Haya, kwa mara ya kwanza tuko ready? 1. Shika vizuri. 2. Kumbuka ulianguka mtihani ya kwanza. Ukiwa utaanguka hii ingine, sababu ile ulirepeat. Ikiwa utaanguka hii ingine, ndugu zangu, dada zangu, jamaneni. 1, 2. Na wakishika wote DJ, muziki. 3. Haya, njoo. Kuja. Kuja, kuja. Hata tukiwa shule kuna kwanga number 1 kutoka chini. Huyu msichana alianguka mtihani wa kwanza. Huyu msichana ameanguka huu mtihani. Tunampea last chance. Shika hii. Ni yeye tutamhesabia apasue. Akishindwa, Brother Jack, aende home, si ndio? Akishindwa tutamwambia asululu, sema asululu. Haya, tunakuhesabia 3. 1, 2, 3. Yaani hizo ndio njia zote mnatumia, bora umepita mtihani. Shukrani sana, congratulations. DJ, uko na ile wimbo ya congratulations. Inaitwaje? Hivyo, haya, wale waimbi si watusaidie waimbi. Uko nayo DJ? Ana hiyo. Uko na gani? Ko DJ, gani iko? Wewe ndio uko na gani? Hao watu waondoke hapa. Tunataka kumkaribisha mtumishi wa Bwana. Kumbe ulijua? Ni wakati wenu sasa, kwa dakika 2 tuzikwende. Alafu mtumishi akitoka, wazazi wawe tayari, wazazi wa hawa nyakati watakuwa wanapewa cheti chao ama certificate. Ile zawadi ulikuja nayo tafadhali weka mzuri, na usipeane ya MC na ya DJ, hiyo weka kwa mfuko nyingine tafadhali. Kwani mliacha ama ulikuwa unataka yako? We. We, tawachuja hapa. Wapi mwalimu? Wapi mwalimu hapa? Mwalimu wako wapi? Sio wewe, mwalimu hawa kwa hii. Ndio huyo mwalimu wao. Na utanishinda kweli?
And touch your two ankle them. Some gyal say them ready, but they too bad for them, gyal. And touch your two ankle them. When you see them up and them make a new plan for them, gyal. Your body flexible, you no cranky, you no retarded, you no handy. You clean from your hair to your stand up, stand up, stand up. Girl, your shoes now squeeze up your foot. Yeah, and your
They are true colors. Vitu wanafanyanga wakiwa hapo na zile wanaenda kufanya leo after hii. Ndio hizo.
Just because you can. Back it up, back it up, and a girl man.
Kuna wale hawajakuja mbele. Haya, wote wakuje mbele. Ndio huyo. Wewe lazima uitwe tu.
Some girl say them ready, but
Oh. Mwingine, mwingine ndio hiyo. Huyo ndio Abigail. We. Nani hajakuja? Aha. Hiyo ni style noma sana. Ndio huyo sasa. We, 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 we. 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 Ngoja, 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 ngoja. DJ ngoja.
Sijui kama mmeona kitu nimeona. Unaitaka we, mumeona kitu nimeona? Mumeona kitu nimeona? Sijui ni mimi naona peke yangu. Najua mtumishi ako karibu na unatayarisha ile muziki yake, ile worship mzuri ya kumkaribisha. Hapa kuna shida. Sijui, hebu songa hivi, songa hivi, songa, songa. Okay, hapa kuna shida. Nani anaona hii shida naona? Ama nani anaona hii? Ah! We! Madam Kate, umeona kitu nimeona kweli? Afisa, hapa iko shida. Sijui sababu nikikuangalia na niangalia msichana, kiatu, nguo, mimi ndio nashindwa ama kwani huyu afisa, kwani nimeona nguo ama eh? Wewe utailala ndani. Haya. Haya, je, wapatie ngoma waondoke hapa, tukaribishe mtumishi, alafu tuende nyumbani. Haya, mlikuwa nafikiria mimi hamtaniachia. Sasa muone sasa. DJ, kwani unatoa? Kwani unatoa? Si nataka niwashinde bwana. Wacha nione, wacha uone. Wewe shika hii. Nani ule alikuwa amejulikana anajua kudance sana? Sasa kuje. Kuja sasa. Shindane na wewe. Kuja sasa. Kuja. Wacha nisikie ndugu zangu sasa. Wewe ndio unataka kubishana na watu kudance. Sasa tuende na wewe. Toa zote. Wewe utawakilisha hawa na mimi niwakilishe hao watu wengi. Sasa tuone. Ukinishinda nakuitia ule msichana, ule alikuwa hapa. Wewe kuja, wewe kuja ushike hii. Haya, haya, haya. Okay. Tulikuwa tunasafisha dhambi. Tunasafisha dhambi. Umejua tunataka kuingia kwa madhabahu. Naye dhambi zote tunaosha, rishwa. Sababu mahali tunafika sasa, umejua afisa alisema hapa tutapendana hivi, mtamchokoza tu. Lakini kukiwa pale kwa masufuria, haya, wewe unajua tu. On a lighter note. Uliweka ile wimbo mzuri, alisema anapenda, oh, wewe ndio unajua. Good. Niweke hiyo wimbo. Mtumishi akija, sitamwambia malize dakika fulani, lakini naomba roho tuongoze, saa ni mbaya. Nikimwambia naweza laaniwa. Sasa roho, mimi simuongeleshi direct, wacha niongeleshe roho. Sababu hata vitu anakuja kusema hapa anatumwa na roho. Sasa roho, ongea na mama. Mwambie ikienda sana, ikifika 10, hey, tupatie hiyo muziki.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wakati wa Ayubu ulipomtambulisha, hapo ndipo ninajua wewe ni Baba. Wakati wa Ayubu ulipomthibitisha, hapo ndipo nilipojifunza
Shukran. Mabibi na mabwana, mandugu na madada, wakati tuliokuwa tukingoja sasa umewadia. Tulete nyoyo zetu karibu kupokea neno la Bwana. Hata mimi mnasikia nimebadilisha sauti, sababu kwa kanisa ama mahali popote ambapo neno la Mungu lasemwa, kuna vitu mbili tu mtu hutoka nayo, laana na mabaraka. Naomba nisitoke na laana, lakini nitoke na hiyo ingine. Kwa unyenyekevu namkaribisha mama wetu Bi Otieno, Pastor, atuongee na sisi. Karibu sana madam. Mungu akubariki, akianza na mimi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunazoeanga, kama unaniona tafadhali fanya vile nafanya. Asante. Nashukuru Mungu kwa neema zake mchana ama jioni wa leo kwa sababu ya mipango mema ambayo ako nayo nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Linet Otieno. Kanisa ni Word of Grace Community Assemblies ambayo iko pale ng'ambo kama tuto. Kwa hivyo nampenda Yesu. Nasema ni asante kwa sababu ya my son kunikaribisha katika hii event. I really honor it. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa neema ama mahali ambapo Mungu ameweza kufika naye. Kila mara, kila wakati huwa ananikujia, "Mum, nataka unisaidie maombi. Hii station yangu ya Kudoyi TV nataka ifike mahali." Bwana Yesu asifiwe. Na kila mara mimi humwambia kwamba Mungu ana mipango mema nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pengine anaweza dhania anataka hii, lakini kuna jinsi Mungu amempangia. Kwa hivyo ninazidi kumuhimiza kwamba ajiweke kwa Mungu, mipango ya Mungu ifanyike kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu niongee kidogo kulingana na wakati. Mimi pia naongozwa na Roho, na huyo Roho hawezi enda vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi Roho ndiye alijenga ama alitengeneza nchi, alikuwa na mipango. Kwa hivyo hatuwezi enda nje ya mipango ati kwa sababu Roho atatuongoza. Roho ana mpango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitaenda tu machache ili tuweze tukaombe Mungu na tukabidhi hawa graduates kwa mkono wa Mungu, kwamba jinsi Mungu ameanza nao azidi kuendelea nao. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kusoma kidogo tu katika kitabu cha Psalms, Psalms 37. Najua tuna masimu, tuna simu, simu zetu zina Biblia. Psalms 37 from verse 3. Nimepata. Ndio sababu sisi hupenda kubeba Biblia. Nina Biblia lakini hasina pulpit. So nitashindwa kuibeba. Jackton, umepata? Yangu nafungua inaleta vitu zake. Nimepata. Psalms 37 from verse 7, from verse 3, it says, "Trust in the Lord and do good, so that you shall dwell in the land, and verily you shall be fed. Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart." Bwana Yesu asifiwe. The Bible says that you should trust in the Lord. Just as the way you trusted him, akakufungulia neema ya kukuja hapa Dreams. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu bado anataka umtrust Kwa sababu ni yeye alianza hii. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi alianza, Biblia inatuambia kwamba Mungu akianza kitu hawezi kosa kuitimiza. Kwa hivyo jinsi ameanza na wewe, ana mipango mema nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri wewe umeanza hivi. Kuna wale walianza vibaya, kuna wale hawakuwa na tumaini, lakini wewe kwa sababu you trusted your Lord, akakuonyesha kwamba ana uwezo kukufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Sio the graduates peke yake, bali kwa kila mmoja maishani mwako Mungu ana mipango mema na wewe. Anasema wewe just trust. Just trust him because he has good plans for you. Bwana Yesu asifiwe. Ana mipango mema na wewe. Jinsi alianza na wewe hii, kuna mahali anataka kufikishe. Anataka kutumie wewe ili ijulikane kwamba yeye yuko. Kwa hivyo kazi yako ni wewe kumtumaini. Tumaini kwake na uzidi kutenda mema, na yeye Mungu atajionyesha na atajidhihirisha kwamba anataka kukufanyia mema. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi wametamani, wengi wametamani kufika hapo, lakini hawajapata hiyo uwezo. Lakini Mungu amekutrust wewe. Akasema ni huyu nitajithibitisha ndani yake kwamba nipo. Huyu ndio nitajionyesha ndani yake kwamba nina uwezo. Kwa hivyo jinsi Mungu amekudhamini, usimfail Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Just continue trusting in him, na yeye ana mipango mema na maisha yako. Jinsi ameanza na wewe, wengine hawajafanikiwa, lakini wewe umefanikiwa, umefika hapo. Usimwangushe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inasema trust in your Lord. Bwana Yesu asifiwe. Trust in the Lord and do good. Trust in him and do good. After you've done good, Mungu wako hatakuacha, so that you will dwell in his land. Katika shamba la Mungu kuna vitu vingi. Tuna matunda ya Mungu katika shamba yake. Kwa hivyo wakati utamtrust na uanze kufanya mema, yeye mwenyewe atakupatia mazuri yale amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Atakupatia mema ambaye ameandaa kwa ajili yako. Kwa hivyo usimfail ili maneno yake yasiweze kufika. Maneno yake yatafika wakati ambapo utakubali kufanya mema. Bwana Yesu asifiwe. Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Delight in him. Furahia ndani yake. Mwambie Mungu, nimeona ni wewe. Ni wewe kweli umenifikisha hapa. Baba, nataka kukufanyia mema. I want to rejoice in you so that my desires will be fulfilled. For your desires to be fulfilled, you have to delight in the Lord. Kwanza umwamini kwamba ni Mungu amenifikisha hapa. Ni wema wake, ni nguvu zake. Ni yeye amenifikisha hapa, sio nguvu zangu, sio uwezo wangu, sio uwezo wa wazazi wangu, bali ni wewe Mungu. So you delight in him and he will fulfill the desires of your heart. Praise the Lord. Mungu atayafikisha. Wakati wewe mwenyewe umekubali na ukagundua ni yeye, ni yeye amepita ndani ya hao watu, ni yeye ameingia ndani ya fulani, ndiposa nikafika hapa, ni yeye Mungu, na yeye atafikisha. Kwa hivyo usidhanie kwamba ni hapo ndio mwisho. Mungu ana mipango mema na sisi, jinsi anasema katika kitabu cha Yeremia kwamba yeye ana mipango mema na sisi. Sio mipango ya sisi kuanguka, bali ana mipango kwamba sisi tuweze tukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka utoke hapa na uende mbali. Kwa hivyo atakufikisha tu wakati utagundua ni yeye. Mungu ni uwepo wako, ni nguvu zako, sio pesa zangu, bali ni wewe. Na kila wakati umshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata sisi wazazi tuweke hawa watoto wetu kwa mikono ya Mungu. Ama ni dada yako ama ni nani wako, tuwaweke kwa mikono ya Mungu kwamba mapenzi ya Mungu wacha ikafike jinsi Mungu amepanga kwa sababu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombee pia wale ambao Mungu ametumika nao. Haijafanyika bure, ni Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaombee pia, tuombee Dreams, tuombee watu wote ambao wamefanya Hii kazi ikaweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu azidi kuwabariki sana. Nazidi kuombea neema za Mungu zizidi kushuka ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Jinsi nilisema mimi nitaongozwa na Roho na Roho ana mipango. Bwana Yesu asifiwe. Sitasema mengi zaidi, bali ningependa tu tuinuke ili tuweze tuweke tu hawa graduates kwa mkono wa Mungu. Mungu wao hawabariki na watendee mema. Mahali popote ulipo, naomba tunyoshe mkono wako ukienda kwa hawa graduates, tukiwakabidhi kwa mkono wa Mungu, kwamba baada ya hapa Mungu baada awaonekanie, baada ya hapa Mungu azidi kuonyesha yeye ni Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante, sababu ni wema wako na nguvu zako. Adonai, hatuna mwingine wa kuabudu, ni wewe tu. Ndio maana tunasema ni asante kwa sababu ya hatua hii. Jehova, tunakushukuru kwa sababu ulianza nao. Mungu, nina uhakika kwamba kuna mahali umepanga kufika na maisha yao. Ndio maana naweka mikononi mwako Jehova, ukashika kile mamlaka, kila pingamizi inukayo dhidi ya maendeleo ya maisha yao. Yesu Kristo, yote nashika nikikemea katika jina la Yesu. Nasema yana nguvu na uwezo. Umesema ni una mipango mema nasi. Najua una mipango mema na maisha yao. Una mipango mema na kukua kwao. Ebeneza, naweka mkononi mwako. Wacha wema wako ukafike, mapenzi yako ikafike maishani mwao, jinsi ulivyoanza na maisha yao. Wacha wakakuone wewe wakizidi kukutumainia. Asante kwa kila mmoja aliyefika hapa, ni kwa sababu ya wahitimu hawa. Mungu, naweka mkononi mwako, ukazidi kuwaneemesha, ukazidi kuwakuza, ukazidi kuwatengeneza. Yesu Kristo, ingia ndani ya mioyo ya wale ambao wamefanikisha kazi hii, wakazidi kukufanyia mema, ukazidi kuonekana katika maisha yao. Unaweza yote Baba Mungu mwenye enzi. Nakabidhi mwalimu wao mkononi mwako. Ebeneza, unamjua na unamtambua vyema. Zidi kutumika na yeye. Mwana wa Mungu, zidi kumpandisha, ukamweke katika hatua zingine. Tutakapofika hapa katika graduation ya next year, Baba, tunajua kwamba tutakuona wewe kwa sababu umefanikisha. Asante mwana wa Mungu, ndio maana tunakushukuru tukisema ni asante. Ni katika jina mwana Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Hallelujah. Asante sana Bi Linet kwa maneno matamu machache. The good thing with the preaching is that we always encourage preaching ikuje after everything. So kama kulikuwa na makosa hapo, inaosha hiyo dhambi yote. Hapo si sawa. Hapo nilichora. Kwa hivyo mimi ni ule mchoraji anaitwa architect. Hiyo pia mnasoma huku? Girls ndio wanasema. Oh, kwa hivyo mlisema what a man can do? What a woman can do better? Man has already done. So msione tu, oh, umetuweka hivi. Good. Now we have two activities left. Kukata hii kitu inatembea. Oh, sorry. Imebebwa keki. Alafu hiyo itaunganishwa na ile lunch mara moja. For now, kama kuna wazazi hapa wakuwe tayari. We have 4 minutes kupatia watu certificate. So I call you, mzazi anakuja haraka haraka, 1 minute watu wawili wanatumia 30 seconds, 30 seconds. So if you don't have parent, tafadhali, we have parents for hire. We have parents for hire. Kama mzazi hajakuja, hajaweza kufika kwa shughuli. A lower price. Kama hajafika hapa, kama sponsor hajafika, kwa sponsor, we have pia for hire. So we get ready. Nitawaita randomly. So uangalie tu wako, nikikutaja hivi, sitaanza vile imeanza na Pinto pale juu. Nitaanza mahali hapo katikati. Nitaanza na hapo mbele. Na ukuje hapa, watu wa media haraka haraka, mwalimu anapeana, wako wanane. So tutawapea in style. Ule atapewa kwanza atapewa na the sponsor. Bi Kate. Wewe ndio utapeana wa kwanza. Kwa hivyo ukuwe ready wewe, Bi Kate na mzazi ama yule alikuwa anakusimamia. Tutaanza na Hope Hadija Juma. Mzazi yako area?
Haya, Biket njoo. Hope Adija Juma. Oh, DJ. Hapo sasa ndio umeanguka mtihani. Karibu sana, karibu. Award. Mweke ile ya nini? Huyu umejua, eh? Mweke kastingo. Haya, tunaita Madam Veronica, tafadhali. Haya, we, DJ, hakuna kastingo yake? Ndio hao. Uangalie media. Tuko na Lynn Muthoni Njiriri. Lynn Muthoni. Lynn Muthoni. Lynn Muthoni. We, kwani hakuna nini? We, mmekuja wote. We. DJ tutakushika kama hutawekea hao. Wote wamekuja wote. Hao wamekuja wote. Hey, Lynn. Haya, tunamuita ndugu yetu Bwana Mureithi. Wa mwisho. Rapenda Ochami Sela. Aya, atasaidiwa na Bi Lilian Otieno, Linet, sorry. Pasta wetu. Safi, safi. Aya. Sasa, ule tunamuita hapa sasa kuja kijeshi, sababu nitaomba OCS madam akuje amsaidie huyu anaitwa Abigail, akuje kijeshi, sababu sasa ujue na mnaoneze kitu kwa masikio hapo. Haya, afanye ile kitu. Aja, haya, haya, haya. Akuje. Unaona anakuja, oni, oni. Ehe. Wamekuja wote wote. Huku, huku. Thank you very much. Tunataka mwenye hii county sasa. Kwanza yeye atapewa na mwalimu, sababu county ni yake. Kanairo. Kanairo. Anaitwa Priscilla Kanairo. Haya, Kanairo njoo. We, weka mwenye county anatufukuza hapa. Mwalimu, tafadhali, hii ni area. Wamekuja wote wote, huku ni kwenyu. Atuweke kakitu bwana.
Wote wamekuja wote wote. Haya, mwalimu, patiana Kanairo.
Brought me to the studio, not all the money and hype. Was dedicated and committed, I made the microphone my honey and wife. I walk alone in the wilderness, the book of my journey I write. So if you don't know where I'm headed, quit telling me how to be running my life. I keep my focus on my dreams, ain't concerned with the negatives. Hottest nigga in the scene, ain't rapping just for the hell of it.
Haya, sasa ule amebaki hapa si mwingine, atakuja kwa niaba.
From the land of the elephants. With my eloquence, Kwa msoto.
Faith.
Ain't going to be broke.
Faith.
Bogi sema shika moto.
Faith.
'Cause I be doing the most.
Faith. Ule amevaa kama afisa. Faith.
Wenye chuki wako They know I don't joke.
Haya, haya. Uko serious sana.
Bora ngoma's in the bag. Ni Mungu ndo ninapa sifa. I broke all the shackles and chains. Na mziki sasa inalipa.
Haya, ule atampea.
Africa taking over. Don't act like you
Wacha nipe mzazi ampe.
I play it super
Wacha apewe na mtumishi.
For my super
Bwana. Kwani umepewa zote? We.
And I'd like to introduce you to this super gang. This how we hold it down in Nairobi. Hold it down in this city. Keep your hands off of my hoes.
Haya, haya. Haya, nitamuita tena director Muriithi. Nitamuita kwa mara nyingine ape Stacy, Stacy, Stacy. Ulikuwa unafikiria nimekusahau? Siwezi kukusahau. Watu wako wamesimama hata kabla usimame. Haya, tupatie Stacy akikuja. We, kwani humpei?
Yes, bana. Yes, bana. Hii mwaka nimejama sijali. Aswa nimekam na makali. Naona mafan wana swali. Snitch na run kwa askari. Look mi napiga hatari. Oops, nishalipa mahari. Dem nishapata wa kumari. Mama sita jo ni chupa shinda zari. Mi niko na flow kali kali.
Yes, bana.
Mi hupiga show mbalimbali.
Kwani hawa ni wote?
Dona magari. Una hate na una
Director utakuwa na tabu hapa wote.
Kolabo na Fally. Then ngoma na Dola Kabari. Arrow Bwoy kantaka Jua Cali. Play K ijo na sita fadhali. Niaje watu wangu Arsenali. Season ni yetu msiwari. Mi nishapasha habari. Ule kijana hodari. Lazima tuishi kifahari. Don na links na Omari. Beats pia napiga na Pasari. Veve nashikisha na maari.
Kumbuka tuko live Kudoyi TV.
Yes, man.
Itabidi mumeti.
Yes, bana.
Juu sisi ndio committee.
Haya.
And they got nothing on we.
Ulijuaje hawa ni committee weke hiyo ngoma? Unaona hii ni committee.
Yes, bana.
Hey, hii ni committee. Yes bana, si ndio? Iko sawa. Hapo iko sawa.
Yo, Motif, turn me up on them headphones, bro. What up? Yes, bana. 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 Hii mwaka nimejama sijali. Aswa nimekam na
Haya, haya. Hiyo yes bana ikiendelea. Yes bana. Mwalimu ako na announcement kidogo kabla tuendelee.
Oops, nishalipa Dem nishapata wa
Tafadhali Mwalimu Jack, kuwa tayari na your announcement.
Mi niko na flow kali kali. Mi hupiga show mbalimbali. Mi niko na magari.
Haya. Mwalimu ako na announcement hapa ama jambo la kusema.
Napiga collabo.
Tupigie wazazi wetu makofi tafadhali for that job. Na for the graduates, tuwapigie makofi. I just want to make a very short announcement. We were expecting Mheshimiwa Karauri to come here, but ameniambia bado ako parliament na ako kwa committee, they are sorting out issues. But ametutumia pilau ile standard, wacha na zile za rejareja. Kuna mwesh ametumia pilau na akatumia soda na akatumia maji na tuko na keki pia. For the sake of these people. So tafadhali wazazi, nimeomba kwa unyenyekevu msiende mpaka tukate keki. Courtesy of Mheshimiwa Captain Ronald Karauri. Sawa? Nimeomba tu kwa unyenyekevu, mtu asiondoke. I guess chakula sahi itaombewa tu alafu tuanze kushare.
Haya, haya. Hapo kwa pilau Njeri. Sorry, hajasema pilau Njeri. Amesema pilau nani? Juu kama si Njeri ni pilau nani? Ati pilau Regina.
Oh, legit. Hey, kizungu leo. Haya. Sasa hii hapa tumefika. Nitaombea lunch. I'll pray for lunch. Ukifikiria sijui kuomba. But before that, we want to iweke pamoja plus kukata kata kata. Kata usiogope. Kata keki kata. Tukule hapa mbele. Watoto wasikule. Eh? Mnaona tukate hii keki. So, what I'm going to do, I'll pray for lunch. Alafu sasa, before that, nitaita mmoja wetu hapa, atatupea vote of thanks. Sababu tunamalizia, akuwe ready, ule anatupea vote of thanks. Akimaliza hivi, naombea chakula, mashakura, alafu tunaleta keki, tunanyonga, sorry, tunakata, alafu tunaambiwa wale watu wa Nairobi tent ni ile ingine. Huku bado ni Nairobi huku. Madam, huku Njiru bado iko Nairobi. Unajua tukitoka huko Nairobi, tunatoka tukienda Njiru ni mbali sana. So kama huku ni Nairobi, I think wote tutakuwa kwa tent. Unajua watu wa Nairobi wanaheshimika sana tukienda huko ushago. Watu wa Nairobi ndio watumie choo. Haya. Hao wengine tufanyeni vile tunafanyanga. Kwa hivyo nataka tuombe chakula. But before that, umeleta hata kabla tuja nini? Ndugu yane. Oh, the good thing tunaombea kitu tunaona. Unajua kuna haja uombe chakula na uoni. Abigail, tunakuomba ukuje hapa utupe ile kizungu inaitwa vote of thanks. Sijui kwa Kiswahili ni vote ni kupiga kura. Kuvote, vote. Sasa vote of thanks. Kura ya asante. Oh, kura ya shukrani. Nani amesema hiyo? Ndio maana ulikuwa number 1 kwa hii class. And that's why umevaa kama afisa. Wewe nakuona hapa nyuma tutapatana. Kwa hivyo tupe songa hapa karibu. Hii waya umejua ni refu. Kwa hivyo shukrani ni wako.
Hi everyone. So vile mmesikia, I go by the name Abigail Wanjiku. Actually, they say that gratitude is the virtue of all greatness. And so I'm going to say for everyone who just volunteered to just come and have time with us, including the OCS, the director, and the Dream Girls fraternity, and all the guests. We just want to say thank you, thank you, thank you. Be blessed.
Haya. Nilikuwa nanong'onezana na Jack pale kwa jikoni. Sorry, kwa ofisi. Alikuwa ananiambia ni hesabu watu Kinjaro. Na nishampea hii hesabu. Nimehesabu Kinjaro, nikajua tuko watu 54. Na 54 na umesikia mheshimiwa ametuma soda ya watu 98. Kwa hivyo kuna paper 2, kuna addition. Now after nikiomba, nitaomba ile keki. Kuna kameza hapa. Yes bana. Hiyo yes bana ikuje wakiendea hiyo meza. Haya, tulete kale kameza hapa kidogo. Kama kuna meza tafadhali tusaidie hapa. Tulete hii keki. Tuombe. Alafu tukishamaliza kuomba, now you are free to go. Kuacha hii chakula. You are free to do what? You are free to go. Nikishaomba hivi, wacha sisi tupambane nayo. Na ngoja hiyo meza. Tunataka kuombea kitu tunaona. Nipatie hiyo yes bana ama hiyo ingine yenye uko nayo DJ. DJ, ya watu wasikurulu, weka yako. DJ weka yako. Tutawanyang'anya certificate. Umejua tuko na afisa hapa wewe, tutapeleka ndani. DJ weka yako. Hiyo meza imeendewa?
Mimi niko na dona magari, wewe una hit na una soko mshwari. Ndapiga kolabo na Fally, then ngoma na Dola Kabarry. Arrow Bwoy kan kaka Jua Cali. Play K ijo na sita fadhali. Yes bana. Yes bana. Yes bana. Yes bana. Yes bana.
Yes bana. Yes bana. Hii mwaka nimejaa na sijali. Aswa nimekam na makali. Naona mafan wana swali. Snitch na run kwa askari. Look mi napiga hatari. Oops, nishalipa mahari. Dem nishapata wa kumari. Mama sita jo ni tupa shinda zari. Mi niko na flow kali kali. Mi hupiga show mbalimbali. Mi niko na do na magari. Wewe una hate na una soko M-Shwari. Ndapiga kolabo na Fally, then ngoma na Dola Kabarry. Arrow Bwoy kan
Haya, haya. Nimeambiwa meza.
Ijo na sita fadhali.
Haya, DJ, DJ, kata sasa.
Season ni yetu msiwari.
Kata DJ.
Mimi nishapasha habari. Ule kijana hodari. Lazima tuishi
Haya, nimeambiwa meza iko na kazi, lakini serikali ilifanya vizuri sana kuleta CBC. So tuna improvise meza hapa. Kwa hivyo naomba kwa unyenyekevu mulete ile keki hapa. Tutaikatia hapa. We. Tunaongea. Tulete wimbo ya kuendea keki. DJ, your wish is there. Okay, sawa, sawa. Haya. Tumeambiwa hivi, hii keki tuiweke ya mwisho, tukule kwanza. Hapo si ni sawa? Kwa hivyo, DJ, nikishamaliza kuomba, weka muziki yote ile wewe unafikiria ni mzuri. Naomba tuombe. We are praying for lunch, specifically for lunch. Hatuombei kitu kingine. We are only praying for food, tafadhali. So, wale wanatembea, tunaombea lunch. Tunaweza omba na ianguke. So we are praying. Oh Lord, some people have food, but they don't know how to eat. Some do not have, but they know how to eat. Father, we have and we know how to eat. Bless this as we take it. I pray that short. Amen. Haya, haya, haya. Kwa hivyo tupatie muziki. Chakula tukianza kuserve, na naomba sana waanze na hii upande wa kunini. Hii upande ingine. Upande wa kushoto. Tuweke muziki DJ. Nikisema toa, haya.
Ndovu ni kuu, itabidi wanijue. Basi weka mkono juu, juu. Hey, vile na bambam, police wana ubaya, demo wako vile mahanjam, na mi sina ubaya, koseo niite handsome, uskizo ni hekaya, Felicia na Lisa, hivyo ndo mi niliwa acquire. Tulikuwa na Pamela shule moja ndani ya kwaya. Siku hizi vile na meza mara moja utagwaya. Anaringia sana flat tummy hana taya. Akona kila kitu, kitu hanaga ni haya. Mtoto wangu akiitwa KU mtakataa. Hakunaga masomo KU, mmekataa. Unapeleka mtoi first year introduction. Baada ya wiki 2 ashajua reproduction. Ndovu ni kuu, itabidi wanijue. Basi weka mkono juu. Hey, yes you, you. Ndovu ni kuu, itabidi wanijue. Basi weka mkono juu. Hey, yes you.
Yeah, na pull up nangalia kalangwin kanafanyanga safi.
Haya, haya, haya.
Lakini kombato ni custom.
DJ.
Penda nalia, mi upenda vile.
Kuna announcement najua watu wataboeka nayo sasa. Hii imekuja saa hii kwamba chakula imefika ndio. Lakini kama hukukuja na sahani yako, kuna wimbo inasema mtoto sijui nini sahani yake. So mahali umekaa, keti tu hapo, utaletewa hapo mahali uko. So usitembee tembee hivi hivi. Na DJ sasa tafuta muziki ya, umeweka ya nini sana, weka ile ya kuteremsha chakula. Tuweke ile mzuri kidogo kushinda hilo. Weka mzuri kidogo kushinda hiyo yenye umeweka. Juu hii yenye umeweka ni mzuri. So weka mzuri zaidi. Tuweke hata nini pia. Hakuna mlongo. Haya, haya, haya. Hii DJ. Panaleta machanganyiko.
Hapa sasa naona mmeleta mchanganyiko, sababu tutakula keki na tunakula nje pilau legit. Ile method tutatumia hapa, sijui nani atalishwa wa kwanza. Mbona najishuku? Mbona naona tu si mimi, yani naona si mimi. Nimejishuku. Lakini nimesikia DJ ameonjesha hiyo kata keki kata, alienda, umejua hakuwa nayo, lakini sasa amepiga simu zikakuja kukuja. Si mjongelee hapa karibu, kwani mnaogopa hii kitu? Haya. Sio ni mwingine hapa, unafaa mkue. I'm not seeing one of you or you of one. Wapi yeye? Mjongelee hivyo. Haya. Weke ile ngoma karibu. You are making a noise in class. I will draw you noise maker. Nitawachora. Haya. DJ, ile wimbo kama uko nayo hiyo. Wamekuja wote? Haya, DJ weka hiyo wimbo ya kata. Sorry. Hiyo ni birthday. Oh, congratulations. Ana congratulations. Ako na nini? Ako na? Uko na ya aende home ama umesema? Inaitwaje? Haya, uko na wimbo ya aende home. Wewe tuweke hiyo ya aende home. Haya, DJ tuweke ile unafikiria ni mzuri.
Eyes on my neck, eyes on my wrist. Many days I never sleep.
Haya, naarifiwa kwamba after kuonja tu hii keki unaweza ondoka, lakini ukumbuke ile zawadi ulikuwa umewekea MC na DJ, hiyo DJ amesema hataki. Leta yote hapa pamoja. Tunangoja sahani na uma na kijiko. Thank you very much our visitors for being patient. Tunawapenda sana. Mumetulia tuli juu ya upendo ile mko nayo kwa hawa watoto wetu. Nasema ni asante. Na najua Mungu anatengeneza siku nyingine kama ya leo na tutafurahia. Tunangoja hiyo sahani na tunangoja uma. Tumesimama sana. Haya, imeletwa sahani, imeletwa. We are ready if you are ready. Wote tunashika kisu sisi sote. Madam, unaombwa ujongelee mbele tafadhali. Aha. Asante sana. Wanameremeta, wanaenda kukata keki. Tunaomba Madam Veronica, tunaomba Madam OCS, tunaomba ndugu Muraidi, wote tuje hapa mbele kwa sehemu ya mwisho, tuhesabike kwamba tulikuwa, jina zetu zisikosekane. Aha, asanteni sana kwa kusikia mwito.
Ehe. Tushike kisu sisi, madama tuongoze. Ndio hiyo wanaenda kukata keki. Aha. Ndio hao. Aha. Wakiongozwa na mwalimu wao Bwana Jackton. Tuko pale na Bi Veronica, hali kadhalika Bi Kate. Madam OCS ako pia hapo, ameweka security tight. Hiyo keki haiwezi ibiwa, anawaambia. Ukiangalia mahali amesimama, tuone kama wewe ndio unaweza iba hiyo keki. Ndugu Morevi pia ako hapo, amempiga guard. Naye sisi tunapiga seti. Hey. Aha. Asanteni sana wakienda kuketi. Shukrani sana. Aha. Anaweka. Naomba sana. Anachukua, anaweka. Anakula keki. Hey. Hey. Eh? Tunaomba sana kabla Bi Grace aondoke, dada OCS pia apewe keki tafadhali. Bi Grace, naomba sana kwa unyenyekevu. Ndio huyo. Haya, anachukua, anampea keki. Mbona unaogopa? Hana bunduki. Unaogopa bunduki? Amesema mm-mm, amesema mm-mm. Ndio hiyo. Asante sana Bi Grace. Aha. Ubarikiwe sana. Haya. Haya, haya, huyo ndio OCS akiondoka. Tunamwambia asante sana kwa kuketi nasi huyo muda wote. Haya, ndio yule Bi Kate anateta, anataka ile kubwa. Tafadhali tafuta ile kubwa umpatie. Umemchagulia ndogo sana. Ehe. Pale naona pia wanaenda kupeana pale. Aha. Shukrani sana. Aha. Haya, haya. Keki itembee. By the way, you are free to leave as we eat this cake. Tuliamua tukule kwanza ndio mshibe. Hii keki tubakie sisi. Ukiwa umemaliza you are free kuondoka, lakini watoto msisahau kula keki. Kama uko hapa, keki ni lazima. Sherehe bila keki si sherehe. Na vile mme dance hapa, lazima mkule hii keki. Hii ni yenyu. Haya, wazazi pia wakule keki ndio waondoke waende soko. Wananiambia ni saa ya kufungua soko. Haya, haya. Tupatie wazazi keki, tupatie watoto keki. Haya, haya. Shukran sana kwa wale wote waliweza kufika. Asante sana. Tunasema ni asante. Tunafurahia uwepo wenyu hata tukiondoka. Aha. Tunaomba sasa tukikula keki tukiondoka, wale wanaondoka tufike salama salimini. Mungu akitujalia tutakutana tena wakati kama huu, siku kama ya leo na sherehe kama hii. Haya. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha hii sherehe kuwa hapa, tunasema ni asante. Shukran sana. Shukran wa dhati. Tukila keki. Asante sana wageni. Asante sana DJ. Asante sana wapiga picha. Shukran sana wazazi na graduates pia. Asanteni sana kwa kufanya hii siku ikuwe hii siku.
Aha. Tunafurahia sana mkiondoka, wale wanaondoka, mfike salama. Mungu awalinde, awajalie siku ingine tukutane. Si lazima ukule keki, lakini ukiwa na... Shukran sana kwa kufika wageni wetu, asanteni sana. Bila kusahau watoto wetu wale wana dance, shukran sana kwa very good entertainment mliotuonyesha hapa siku ya leo. Aha, bila nyinyi sherehe si sherehe.